In the name of Jesus. Sema asante Roho Mtakatifu.
Say thank you, Holy Spirit.
Basi sauti yako sema asante Roho Mtakatifu kwa wakati mwingine ulionipa.
Asante for this time.
Ninafungua moyo wangu, ninaamini kupokea katika jina la Yesu.
I open up my heart and I believe to receive in Jesus' name.
Nafungua moyo wangu, ninaamini kupokea.
I open up my heart and I believe to receive.
Sema asante Mungu kwa kunileta hapa ili nihuishwe upya kwa neno lako na nguvu zako.
Say thank you, God, for bringing me here, for me to be restored by your word and your power.
Ninakushukuru kwa kuwa ninaamini umekusudia mema kwangu na niko tayari kupokea zaidi katika jina la Yesu.
I thank you for believing that you've planned to me, and I'm ready to receive in Jesus' Say, oh Father God, I ask humbleness, obedience, and quietness and diligence in this service for me to receive what you purposed
Sema ee Mungu Baba, ninaomba unyenyekevu, utii na utulivu na bidii katika ibada hii ili nipokee kile ambacho umekusudia nipokee kutoka kwako kupitia watumishi wako katika jina la Yesu.
through your servants in Jesus'
Amen.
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 Shangilie Bwana Yesu. Unaweza kaa kwenye kiti chako. Haleluya.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa kuwa ni mwema na kwa maana fadhili zake ni za milele.
We thank God because He's good and His mercies endure forever.
Neema ya Mungu sema inatutosha. Neema ya Mungu, neema ya Mungu, neema ya Mungu inatosha.
Grace of God is sufficient for us. The grace of God is sufficient for us.
Paulo alikutana na changamoto, alikuwa anamwambia Mungu, nina mwiba katika mwili wangu.
Paul encountered many challenges. He told God, I have a thorn in my body.
Mungu akamwambia neema yangu ya kutosha.
And God told him that my grace is sufficient for you.
My grace is sufficient for you. Amen. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba neema ya Mungu inatutosha.
So we believe that the grace of God is sufficient for us.
Palipo na neema kuna utoshelevu.
Where there is grace, there is abundance.
Haleluya.
Amen.
Kuna ujumbe ambao Roho Mtakatifu ameweka ndani yangu kwa ajili yetu
There is a message the Holy Spirit has put in me for you,
ambao ninaamini utakuvusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
which I believe will give you a step from one point to another.
Ninaposema ujumbe utakuvusha, manake utaanzia katika mahali pa rohoni, kwa sababu ujumbe wa neno ni ujumbe wa kiroho.
And when I say this message will give you a step, I'll begin in the Spirit, because the message of the word is spiritual.
Neno la Mungu ni la kiroho.
The word of God is spiritual.
Yesu Kristo kwenye Yohana ile 60, Yohana 6:63, Yohana 6:63 anasema roho ndiye itiao uzima, mwili haufai kitu.
Jesus Christ in John 6:63, John 6:63 said, the Spirit brings life, and the flesh profits nothing.
Maneno niliyowaambia ni roho tena ni uzima.
The words I say to you are the Spirit and are life.
Roho ndiye itiayo uzima, mwili haufai kitu.
The Spirit brings life, but the flesh profits nothing.
Maneno niliyowaambia ni roho tena ni uzima.
The words I speak to you are spirit and life.
Kwa neno la Mungu ni la kiroho. The word of God is spiritual.
So the word of God is spiritual. Ni la kiroho.
Hallelujah. Unapolisikiliza neno la Mungu, kuna nguvu za kiroho zinaingia ndani yako.
When you listen to the word of God, there is spiritual strength enters you.
Kuna nguvu za kiungu zinaingia ndani yako.
There is divine strength enters you.
It is the spirit that quickened the flesh.
Ni roho itiayo iuishaye mwili.
It's quickened your spirit. It's quickened your word as the spirit. Quicken both your spirit and your flesh.
Neno na roho,
Because your flesh receive strength or power or energy from your spirit.
kwa sababu mwili wako unapokea nguvu kutoka katika roho yako.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo huu ujumbe ni ujumbe ambao utaijenga roho yako, utakufanya kuwa imara.
So this message is a message that will build your spirit and make you bold.
Ujumbe wa kiufunuo.
It's a revelation message.
Ujumbe wa kiufunuo ni ujumbe wa namna gani?
What is that kind of message?
Paulo anasema kwenye kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari ule wa 17 anasema roho Mungu atupe roho ya ufunuo.
Paul says in Ephesians 1 verse 17, he said, God give us the spirit of revelation, the The spirit of revelation.
Roho ya ufunuo. Haleluya. Roho ya ufunuo anasema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye.
And the God of our Lord Jesus Christ, the Father of glory, may give you the spirit of wisdom and revelation.
Tunatamani kumjua Mungu kwa kiwango fulani, kwa sababu there are things you cannot have access to these things or to access to them unless you have a certain level of understanding about God.
We desire to know God at a certain level. So kuna vitu huwezi kuvipata, isipokuwa una kiwango fulani cha ufahamu kuhusu Mungu.
Hallelujah. From the day that you are born again, what we expect from you is the life of progress.
Toka siku ulipookoka, kitu unachokitarajia ni maisha ya mwendelezo, unakuwa, kwa sababu Mungu afurahi kuona unabaki vile vile mchanga, kwa sababu anataka ufikie hatua ya ukomavu.
You have to grow because God is not happy to see that you continue to stay in the levels of immaturity, because he wants you to meet the levels of maturity. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu huwezi kuendelea kuvibeba ukiendelea kuwa mchanga.
Because there are things you cannot keep carrying if you keep immature.
Lazima ukomae ili uweze kubeba.
You must mature for you to carry them.
Amen. Kwa hiyo kuna umbali ambao unataka kwenda na Mungu.
So there's a further distance in which to go with God.
You cannot go with God with that immaturity.
Huwezi kwenda na Mungu pasipo ukomavu.
Kwa hiyo kuwa mchanga sio tatizo, tatizo ni kuendelea kuwa mchanga.
Being immature is not a problem. The problem is keeping being immature.
So what we expect is growth, progress.
Tunachotarajia ni kukua, kupiga hatua, unakuwa, unakomaa, unakuwa, unakomaa.
You grow, you mature, you grow, you mature. There's no limitation in the things of God.
Hakuna kikomo katika mambo ya Mungu.
You have to desire to grow always.
Lazima uwe na shauku ya kukua siku zote.
Sasa Paulo anasema kwamba you cannot know about God without his own spirit.
Paul says, huwezi kumfahamu Mungu pasipo roho wake.
Ndio maana Paulo huyo huyo anasema kwenye Wakorintho wa kwanza sura ile ya pili, Wakorintho wa kwanza sura ile ya pili mstari ule wa 10, anasema Mungu mwenyewe, Roho wa Mungu mwenyewe hutufunulia hata mafumbo ya Mungu.
This is why the same Paul says in 1 Corinthians chapter 2, 1 Corinthians 2:10, that God himself, the Spirit of God, reveals to us even the mysteries of God.
So there is so-called the spirit of revelation.
Kuna kitu kinaitwa roho ya ufunuo.
It's the spirit which makes things become real into our lives.
Ni roho inayofanya mambo kuwa halisi kwenye maisha yetu.
The spirit which reveals the hidden and bring them into the place that our eyes can see, our hand can touch, we can experience it in its reality.
Ni roho inayofunua vitu vilivyojificha, vitu vya siri, kuvileta eneo ambapo macho yetu yanaweza kuona, mikono yetu ikagusa na tukaona uhalisia wake.
Anasema haiwezekani kumjua, ninawaombea roho ya hekima na ya ufunuo, mpate kumjua, mpate kumjua, mpate kumjua, kwa sababu kuna vina vya kumjua yeye.
He says it's impossible. That says, I pray for you the spirit of wisdom and revelation, that you may know, that you may know. Because there are levels of knowing him.
Amen. You want to know God in a certain depth, you need the spirit, his spirit.
Unataka kumjua Mungu katika kiwango fulani, unahitaji roho wake.
Wakati fulani tafakari ile andiko, nilimuona Mungu alivyo ajabu kwamba huwezi, yani Mungu ndiye mfalme pekee ambaye huwezi kumpeleleza bila yeye mwenyewe.
There's a certain point I meditated on this scripture, and I saw how God was wonderful. That God is the only king that you cannot spy him without him.
Yani ili ujue siri zake lazima yeye ndo akupe siri zake.
For you to know his mysteries ni kwa roho wake, na anaweza akakufunulia.
You want to know God, it is by his spirit that he can reveal himself to you. Hallelujah. Kwa inaposema ni ujumbe wa kiufunuo, manake ni ujumbe ambao ulikuwa mahali lakini haukuonekana kama ulivyo.
Amen. So when I say it's a message of revelation, I mean it was a message that was somewhere, but it was not seen as it is.
Sasa Mungu anauleta mbele yetu leo ili tuweze kuona kile kilichofichwa.
And now God is bringing it before us for us to see what is being hidden.
Ndio maana maandiko anasemaje?
This is why scripture says,
Anasema mambo ambayo jicho halikuwahi kuona wala sikio halikuwahi kusikia.
things which eye has not seen, ear has not heard.
Haleluya.
Amen.
Kwenye kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza 2:9.
And 1 Corinthians 2:9,
Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia.
eye has not seen, nor ear heard,
Naomba tuende pamoja tu. Amen. Wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao.
neither have entered into the heart of man, things which God has prepared for them.
Haya mambo sio kwamba yanapaswa kuendelea kuwa hayaonekani, hayasikiki.
These things shouldn't keep being hidden, but God has prepared them.
No. Mungu ameandaa. Anaposema ameandaa, manake Mungu kuna mahali ameyaweka haya mambo.
When he says he has prepared them, it means God has put them somewhere.
Amen. Aliandaa kwa ajili ya wale wampendao.
He prepared it for those who love him.
Ni kina nani? Ni sisi tuliozaliwa mara ya pili.
Who are they?
Unapomwamini Yesu Kristo, umewekwa mahali pa kuona siri za kiroho.
It's we who believe in Jesus. If you believe in Jesus, you've been placed in a position to see spiritual mysteries.
Hupaswi kujichukulia kuwa mtu wa kawaida. Amen. Na siri hizi Paulo anaweka wazi kwamba macho hayajawahi kuona.
Amen. And these mysteries that eye has not seen,
But as it is written, eye hath not seen, nor ear heard, neither have entered into the heart of man.
macho hajawahi kuona,
Hakuna hata mtu ambaye aliweza kukamata hicho kitu katika moyo wake.
wala kuingia kwenye moyo wa mwanadamu. No one even captured that in the spirit.
Lakini haya mambo Mungu amewaandalia wampendao ili waweze kuyaona, ili waweze kuyasikia.
But these things God has prepared to those whom he loves, so that they may see and hear those whom he loves.
Hao wampendao ambao Mungu anawapenda na wao wanampenda, ni sisi tuliozaliwa mara ya pili.
Those whom also God loves and they love God.
Amen.
Amen.
Kuna vitu ambavyo tunapaswa kuvijua.
There are things that we must know.
Kuna vitu ambavyo tunapaswa kuviona.
There are things that we must see.
Tuko pamoja watu wa Mungu?
Are we together, people of God?
Tuko pamoja watu wa Mungu?
Nataka tuangalie ujumbe ambao Roho ameweka ndani yangu.
I want us to see this message that the Spirit has put in me.
Believe God for bigger things.
Mwamini Mungu kwa ajili ya mambo makubwa.
You cannot have a bigger God and still have faith into things which seems small as they are.
Huwezi kuwa na Mungu mkubwa na kuwa na imani kwenye vitu vidogo yani.
Hallelujah. You have to believe God
Lazima muamini Mungu
from his origin. He is not a small God.
kutoka kwenye uhalisia wake.
He is bigger than anything.
Sio Mungu mdogo, ni mkubwa, mkuu kuliko chochote, yuko juu ya vyote.
He is above all. He's above all. And this is how he wants his children to stand.
Na hivi ndivyo anavyotaka watoto wake wasimame.
Ndio maana hata ukisoma kwenye Kumbukumbu la Torati 28, Mungu anasema utakaposikia sauti hii, alafu zile baraka anasema utakuwa kichwa.
This is why even in Deuteronomy 28, God says, when you hear my voice and these blessings, you'll be a head, you'll be above, uwe juu.
You want to be above. Paulo anasemaje? We have seated with Christ far above all kingdoms, all principalities and authority.
Anasema tumeketishwa juu kuliko kila falme, mamlaka, usultani.
Why above all?
Kwa nini juu ya vyote?
That's where we deserve to be.
Kwa sababu huko ndiko tunastahili kuwa, to be at the highest position.
Ndipo ambapo watoto wa Mungu tunastahili kuwa mahali pa juu. Amen.
Amen.
Nikisema kuwa mahali pa juu, usiwaze tu labda tu nyadhifa tu labda ya kisiasa kwamba kuwa rais sasa hapo nimekuwa kichwa.
When I say being at the highest position, I do not mean just being a president.
It is more than that.
Ni zaidi ya hivyo.
From the spirit, you are the head.
Kutoka katika roho, wewe ni kichwa.
There's nothing that is above you because you have seated with Christ Jesus.
Hakuna chochote kilicho juu yako, kwa sababu umekaa na Kristo Yesu.
You operate from the place of Christ. You are speaking from the place of Christ.
Unatenda kutokea kwa Kristo, unaongea kwa mamlaka ya Kristo, unafanya vitu.
You are doing things from the place of Christ. You should not study your Bible and or read your Bible or listening sermons as a slave.
Haupaswi kusoma Biblia yako au kusikiliza mafundisho kama mtumwa.
You have to do all things from the place where you have been placed by your Father.
Unatakiwa kufanya vitu vyote kutoka katika eneo au nafasi aliyokuweka baba yako.
He has placed us into the highest place. We are on heavens, the highest place.
Ametuweka katika eneo la juu sana na tumewekwa juu mbingu, tuko mbingu, tumekaa pamoja na Kristo.
We have seated with Christ. Usiamini Yesu uko ndani yako tu wakati ambao unataka kumshambulia shetani.
Do not believe that Jesus is in you when you want to attack the devil.
Amini hata wakati ambao tu unasoma Biblia.
Even when you're reading your Bible, Kristo yupo ndani yako.
Christ is in me. Amen. Kwa hiyo maanake hata nikisoma ambacho sielewi, there's the way he will help me to understand what does it mean.
This means even if I read something I do not know, kuna namna atanisaidia kuelewa ni nini ina maana.
Amen. Sasa kile ambacho Mungu anatuonyesha tunapojifunza faith for bigger things, maana yake katika maeneo yote kama watoto wa Mungu.
So what God is showing us, tunapojifunza imani kwa mambo makubwa, meaning in all areas as children of God.
Zaburi ya pili mstari wa 8.
Psalms chapter 2 verse 8.
Zaburi ya pili mstari wa 8.
Psalms chapter 2 verse 8.
Tufungulie pale Zaburi ya pili mstari wa 8.
Psalms chapter 2 verse 8.
Zaburi ya pili mstari anasema hivi.
Ask of me, and I shall give you the heaven for thine inheritance.
Nifungulie NIV, Message Bible, hizo version nyingine pia nizione. Anasema uniombe nami nitakupa mataifa. Ask of me and I will make the nations your inheritance, the ends of the earth your possession.
Possession.
Hallelujah.
Amen.
Anasema uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako na miisho ya dunia kuwa milki yako.
Mataifa kuwa urithi wako. Amen.
Kuna vitu viwili ambavyo kwenye andiko Mungu anasisitiza.
There are two things in the scripture that God is insisting on.
Achana kwanza na mataifa na miisho ya nchi.
Leave alone the nations and the heart.
Anazungumza vitu viwili, inheritance and possession.
Speaks of two things. Urithi na milki.
What is inheritance?
Urithi ni nini?
Tunapozungumzia urithi, you don't fight to have your inheritance.
When we speak about inheritance, yani haupigani kupata urithi wako.
It is there.
Upo.
Hata kama ni urithi wa kibinadamu, mtu urithi nyumba yake ni ya urithi afu akadhulumiwa, bado ni ya kwake.
Even if it's human inheritance, it's still yours.
Amen. Yaani katika haki ni ya kwake.
Even according to the rights, it has been taken, but if you follow the law, it goes back to him.
Amedhulumiwa, ile ni ya kwake. Ikifuata sheria inarudi wapi? Inarudi kwake. You don't need to fight to have your inheritance.
Hautakiwi kupigana ili kupata urithi wako.
There's the way that things have been arranged.
Kuna namna vitu vimepangiliwa.
When you obey some principles, you get your inheritance.
Unapotii kanuni, unapokea urithi wako.
We don't fast and pray to have our inheritance as children of God.
Hatufungi na kuomba ili kuwa na urithi wetu kama watoto wa Mungu.
We inherit all things. We have inherited all things because of our faith in Christ Jesus.
Yaani tumerithi kila kitu kwa sababu ya imani yetu katika Kristo.
We just believe and then all things become.
Tunaamini tu na vitu vyote vinakuwa.
Hallelujah. Tukiamini kwa Kristo, vitu vyote vya Kristo vimekuwa vya kwetu.
When you believe in Christ, all things of Christ belong to us.
Yohana anafunuliwa kwenye Ufunuo wa Yohana 5:12.
John is being
Anasema uweza, nguvu, baraka, astahili mwana-kondoo kuchinjwa kupokea uweza, nguvu, baraka, hekima, utajiri, heshima, utukufu.
Revelation 5:12, mighty power, blessings, wisdom, riches, honor, glory, vitu vyote hivi saba sio kwamba ni milki, lakini ni urithi wetu watoto wa Mungu.
All these seven things, these are not possession. These are inheritance to the children of God. These are because you have Christ, you have inherited that thing.
Kwa sababu tuna Kristo, tumerithi hivyo vitu.
Lakini Utanisamehe kama ninaenda haraka haraka kwenye maandiko, lakini tutafika tu. Haleluya.
Sorry if I'm going fast, so fast.
Andiko tunaliandika. Anasema wakisema kwa sauti kuu, astahili mwanakondoo aliyechinjwa kupokea uweza, namba 1, namba 2 utajiri, namba 3 hekima, namba 4 nguvu, heshima, utukufu na baraka. You don't pray for these things.
Hauombi kwa ajili ya hivi vitu.
Unajua mtu mwingine nikisema you don't pray, anafikiri simaanishi hatuvihitaji kwenye maombi.
You know, there's somebody thinks that we do not need them.
Yaani hivi vitu unasema nafunga
I mean that you cannot say, I'm fasting.
siku ngapi? 40 ili nipate nguvu.
How many? 40 days to have power.
It is not fasting that is going to give you power.
Sio kufunga kutaka kukupa nguvu.
Even though fasting is very important, but these things you fast.
Hata kama kufunga ni muhimu.
Why are you fasting?
Lakini hivi vitu unafunga, kwa nini unafunga?
Why are you fasting? I need power. Who told you that you deserve to get power?
Nahitaji nguvu.
Because it is your inheritance.
Nani alikwambia unastahili nguvu?
You know power belongs to you. You know honor belongs to you.
Unajua nguvu ni urithi wako. Unajua heshima, utukufu ni urithi wako, ni mali yako.
Glory belongs to you. Amen. Because it belongs to Christ.
Kwa sababu ni mali ya Kristo.
Watu wa Mungu mnisikilize, maana tunaweza tukasoma Agano la Kale tukachanganyikiwa kwenye vichwa tena taratibu.
Listen carefully.
Mimi sasa Mungu amesema agawane utukufu. Ni kweli Mungu hataki kugawana. Hata mimi ningekuwa na utukufu wangu siwezi kugawana na mtu.
Yes, God does not share glory, and God hasn't shared, but He has given us His glory.
Mungu hajagawana utukufu na sisi, ametupa utukufu. Ndio maana Yesu anasema utukufu ulionipa nimewapa wao, ambacho Mungu hataki ni mgawane.
So Jesus said, the glory you've given me, I've given you.
Amen.
God doesn't want to share.
Haleluya. Yaani achukua 50 wewe uchukua 50.
Amen.
Anasema utukufu ulionipa nimewapa wao.
He said, the glory you've given me, I've given you. Come on.
Let my glory be seen upon them.
Utukufu wangu ukadhihirike juu yao.
When people they see them, they have saw me.
Watu watakapowaona wameniona mimi.
Haleluya. Kwa hiyo sasa angalia, ukisoma hapo hivi vitu ni urithi tayari ndani yetu.
Amen. And when you read this, it's unhealthy.
Sasa Paulo anazungumza, if I'm not mistaken, it's Galatia or Ephesians, Kolosai or Galatia.
And now Paul,
Galatia ngapi ngapi, kuna 7 sijui hapo. Anasema mwana awapo
Galatians 5:5.
yes. Waefeso, Wagalatia 4:7, Wagalatia 4:7, yes, Wagalatia 4:7.
Galatians 4 said,
Mtoto mrithi ambaye ni mrithi tayari. Umeshafungua Galatia 4:7? Nataka tusome ile andiko uone kitu cha ajabu.
like the heir,
Kwa sababu hapa nataka nikusaidie. Anasema 4:1. Oh sorry, 4:1, 4:1. Galatians 4:1. Is it 4:1? Aha. Oh, sawa. Lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto.
as long as the heir is a child,
Sasa mtoto anayezungumziwa hapa, sikiza kwa makini.
a child that is being spoken about has no difference from a slave, even if he's the master of everything.
Anasema hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote. Wewe ni mrithi,
You are an heir.
an heir, but you look like who?
Ni mrithi lakini unafanana kama mtumwa.
A slave. Hallelujah. Why? Because of immaturity.
Kwa nini? Kwa sababu ya kukosa ukomavu.
Utoto unaozungumziwa hapa, uchanga. Anasema mrithi wakati wote, tuanzie tena moja pale pale moja.
A heir, as long as the heir is the child,
Anasema lakini anasema ya kuwa mrithi,
a heir, a heir.
huyu mtu ni mrithi. Mtu yoyote anapookoka leo ni mrithi katika Kristo.
Any person that is born again, he becomes a heir Christ.
Lakini mtu huyo huyo anaweza akaja na tunamsaidia, kuna namna adui ameumiza maisha yake.
But we can help this person
Anasema wakati wote hawapo mtoto, kinachomfanya kwamba ni mrithi, lakini bado hana mamlaka katika ule urithi, hawezi kutumia urithi alionao, ni kwa sababu bado ameendelea kuwa mahali pa utoto.
as long as he's a child. What makes him like the heir but has no authority in that inheritance? He cannot use the inheritance that he has. It's because it is in the position of childishness, even if you're the master.
Anasema kwa hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote. Wewe ndio unamiliki yote, lakini hauna tofauti na mtumwa. Wewe ndiye ambaye umemwamini Yesu Kristo.
But you have no difference from a slave.
Watu tunaimba kabisa kwa Mungu yote yanawezekana, lakini wale wanaosema kwa Mungu yote yanawezekana, mengi kwenye maisha yao hayawezekani, mengi kwenye maisha yao yameshindwa.
You believe in Christ. You say to God everything is possible. But many things in their lives have failed and impossible.
Na hao watu ndio warithi.
And those are the heirs.
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Unaimba kujitia moyo, lakini tukihesabu vitu kwenye maisha yako vimeshindwa vingi.
I have my father who never fails. But when you see things in your life, you failed.
Amen. Anasema mtoto huyu ni bwana wa yote, lakini anakuwa kama mtumwa na ni mrithi.
It's like a slave.
Mstari wa pili.
Verse 2.
Mstari wa pili anasema bali yu chini ya mawakili na watunzaji.
Verse 2. He is subject to guardians and trustees.
Sasa how can you grow an heir?
Namna gani unaweza kukua ukiwa mrithi?
You as an heir, for you to grow and to understand about your inheritance and your possession, you must be under tutors and guidance.
Wewe kama mrithi kukua na kuelewa kuhusu urithi wako na miliki zako, lazima uwe chini ya watunzaji,
You must be under tutors and guidance.
uwe chini ya mawakili na watunzaji.
Lazima uwe chini ya mawakili, uwe chini ya watu ambao wanakufundisha, wanaokulea.
Be under people who will teach you, who will raise you.
Kwa sababu gani? Ndio ile huwa anasisitiza wakati wote, msingi mkubwa wa malezi ni ukuaji, sio vinginevyo.
Yaani kwa nini mtu alelewe kiroho? Ni ili akue.
Why should a person be spiritually parented?
Kwa hiyo kipimo cha kwanza kwamba niko kwenye malezi sahihi ni pale kwamba unaona you are growing.
So when you are progressing, you're growing.
You are growing spiritually.
That's one of the measures.
Kwa hiyo anasema ili huyu haweze kujua nafasi yake, aweze kuitumia nafasi yake ya urithi na umiliki, ni lazima akubali kuwa chini ya mawakili na watunzaji.
To be under guardians and trustees.
Tokea KJV kwenye mstari wa pili. Uwe chini ya mawakili na watunzaji.
To be under guardians.
Kwa nini chini ya mawakili na watunzaji? Watu wa Mungu, ni rahisi sana kuua vitu vichanga kuliko vitu vilivyokomaa.
Why under guardians? It's so easy to kill immature things than the mature thing.
Amen. Ni rahisi sana kuua vitu vichanga kuliko vitu vilivyokomaa. Ukipanda mti leo, leo leo unaweza ukaamua baadaye au kesho asubuhi ukaung'oa kwa mkono wako, kwa sababu ndio umeupanda.
When you grow a tree today, today or tomorrow you can uproot it because you just planted it.
Lakini mti umepanda mnazi leo unaung'oa, baada ya miaka 10 mnazi uliopanda kwa mikono yako mwenyewe huwezi kuubeba kwa mikono yako.
But let's say coconut tree, after 10 years, you won't uproot it
Ukijaribu kuung'oa kwa mikono yako huwezi kuung'oa, kwa sababu tayari umeweka mizizi, umekomaa.
because it's already has stronger roots.
Adui mwenyewe anajua hiyo principles.
So the enemy also knows that principle.
Ndio maana ukisoma historia ya wokovu kuanzia Musa, wakati watoto wa kiume wanazaliwa ndo mfalme anatoa amri wauawe.
So when you read the history of Moses, when the male children were born, the king said they should be killed.
Wakati Yesu Kristo anazaliwa ndo mfalme anatoa amri watoto wauawe, kwa sababu alikuwa anajua kabisa, if I let that man to grow, I will never be able to kill him.
Because he knew nikiwaruhusu wakue sitaweza kuwaua.
I have to kill him early when he's still young.
Lazima niwaue mapema wakiwa wadogo.
Ndivyo hivyo hivyo mpaka leo.
This is the same even today.
Kuna vitu ambavyo Mungu amewekeza ndani yetu.
The things God has invested in us.
Unaweza ukavutwa na mambo mengi ya ulimwengu,
You can be attracted by many things of the world, the evil,
maovu na machafu ya dunia hii, lakini shetani ni mwizi, anataka kuchinja, kuua na kuharibu.
but the devil is a thief. He wants to kill, steal, and destroy.
Akikutazama, wazazi wanaweza katoto kadogo wanakachukulia tu kawaida, toka hapa nenda kule.
When he looks at you, so like the parents can despise a young child,
Lakini before the eyes of Satan, when he visualize you, anaona kabisa after 10 years you are going to destroy your kingdom.
lakini kwenye macho ya shetani anapokuangalia, he sees that after 10 years, baada ya miaka 10 unaenda kuharibu ufalme wake, utakuwa mvurugaji kwenye ufalme wake.
After 10 years you will become a troublemaker into a kingdom. Kwa hiyo anakuwahi mapema.
So it catches you early.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo vitu vichanga ni rahisi kufa vikiwa vichanga.
So the immature things are easy to die.
Sasa huyu anatueleza kwamba but is under tutors and governors until the time appointed of the Father.
Yuko chini ya mawakili mpaka wakati uliokwisha kuamriwa na Baba.
There is appointed time. Kwa kila mmoja, you should desire to grow because bigger
So everyone lazima utamani kukua, kwa sababu vitu vikubwa vinaenda pamoja na ukomavu.
things goes together with maturity. You cannot handle what is bigger than you. You cannot handle something which you don't have enough power to handle it.
Huwezi kukabiliana na kitu ambacho hauna nguvu za kutosha kukikabili.
You don't have enough power to handle it. Amen.
Amen.
Lazima upite kwa mchakato, lazima kuwe kuna ukomavu ndani yako ili uweze kuyakabili yale ambayo unatakiwa kuyakabili.
You must go on a process and have a certain maturity for you to handle what you're supposed to handle.
Lakini point yetu kwenye somo tunaojifunza ni kwamba you must have faith for bigger things.
But our main point in what we are learning, lazima uwe na imani ya mambo makubwa.
Number one.
Imani kwa ajili ya mambo makubwa.
Number one. Twende haraka haraka na 5 points.
Point ya kwanza,
Number one. Uwezo wa kutenda mambo makubwa unaanza na usalama wa roho ya mtu.
the ability to do exploits begins with the safety of the spirits of a man.
Watu wa Mungu, sikilizeni kwa makini, hizi ni siri. Hizi ni siri, sio kila mtu anajua.
These are mysteries.
Uwezo wa kutenda mambo makubwa unaanza na usalama wa roho ya mtu.
The ability to do exploits begins with the safety of a man's heart.
Listen me careful.
Nisikilize kwa makini.
No one here on earth, when I say no one, I mean both for those who are born again and for those who are not, for those who are serving Satan and for those who are serving Jehovah.
Hakuna mtu yote hapa duniani. Naposema hakuna, namaanisha waliokoka na ambao hawajaokoka, wanaomtumikia shetani na wanamtumikia Mungu.
No one here on earth can succeed without connecting his or her spirit with certain power.
Hakuna yote hapa duniani anaweza kufanikiwa pasipo kuunganisha roho yake na aina fulani ya nguvu.
No one can succeed. No one can succeed.
Hakuna, hakuna.
Your spirit should be arrested somewhere for you to be able to have dominion over the earth.
Roho yako lazima iwe imekamatwa sehemu fulani ili uweze kutawala juu ya dunia, juu ya dunia.
Over the earth. Hakuna popote, popote.
No one, no one, anywhere.
Hata unajua ulimwengu wa roho huo, unajua hujui.
You know, the spiritual realm, whether you know it, you don't know, you're born again, you're not, things are seen in the spirit.
Mambo yako yote yanahesabiwa rohoni. Huo umeokoka hujaokoka, mambo yako yanahesabiwa rohoni. Mwanadamu ni jumla ya nafsi, mwili na roho.
Because a man is made up of the body, the soul, and the spirit.
Nafsi, mwili na roho. Wanaotumikia miungu ya giza wapo ambao wameuza nafsi zao kwa Freemason, kwa kazi huko, mavyama ya kishetani, kwenye madhabahu za giza.
Those who serve darkness, they've sold out their souls to Freemasons, to all the agents and organization, demonic, satanic altar.
Kwa sababu na walivyouza nafsi zao sio kwamba walikufa, they became rich, they become powerful, they became powerful men on earth.
And as they sold their souls, wamekuwa matajiri na nguvu hapa duniani,
Na wanaweza kutawala na wanafanya vitu vikubwa, lakini ni kwa sababu roho zao zimekamatwa mahali.
and they reign and they do greater things. But it's because their spirits have been captured somewhere.
Roho zao zimekamatwa mahali. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza kufanya Mambo makubwa bila usalama wa roho yake.
So there's no one that can do exploits without the safety of his heart.
Nini ambacho nataka tujifunze kwa upande wetu?
What do we want to learn from our side?
Marko 8:36. Marko 8:36.
Mark 8:36.
Pointi yetu sisi inasema uwezo wa kutenda mambo makubwa unaanza na usalama wa roho ya mtu.
Our point says the ability to do exploits begins with the safety of a man's heart.
Kwa hiyo kama mwana wa nuru, never ever have desire to prosper on earth.
So as a child of the light, usiwahi kutamani kufanikiwa hapa duniani wakati ukijua kwamba roho yako haiko sehemu salama.
At the same time you know that your spirit is not into a safe place. Unaweza ukapambana, ukajitahidi, ukapigana ili kupata fedha, ili kupata mali, ili kupenya kwenye eneo fulani, lakini kama roho yako haiko salama, mambo haya yote yanahesabiwa kuwa ni bure.
You might fight and struggle and try your best to have money, to have wealth, to have a breakthrough. But if your heart is not safe, all these things are in vain.
Tusome kwenye Marko 8:36.
Let's read from Mark 8:20.
Marko 8:36 anasema, kwa kuwa itamfaidia mtu nini kupata ulimwengu wote akipata hasara ya nafsi yake?
Mark 8:36. What good is it for a man to gain the whole world, yet forfeit his soul?
Sikiliza, Yesu anasema itamfaidia nini mtu kupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake?
Jesus said, what will a man gain to gain the whole world and have the loss of your soul?
Kwa maana nyingine anatuambia nafsi yako, roho yako ni ya thamani sana kuliko ulimwengu wote, kuliko ulimwengu wote.
In other words, he says that your soul, your spirit is so precious, more than the whole world, more than the whole world.
Ikitokea kuna uchaguzi wa mambo mawili, usalama wa roho yako au uchukue dunia yote, Yesu anatupa maana kwenye mfano, anatuambia chagua roho yako.
If it happens that there is a appointment, the safety of your heart, or to take the whole world, Jesus gives us a meaning that choose your soul.
Amen. Ikitokea umewekewa umaarufu
If it happens, they bring you fame and your spirit, your heart, your soul.
na roho yako, Yesu anatuambia chagua roho yako.
Jesus says, choose your soul.
Ukitokea umewekewa fedha na roho yako, Yesu anasema chagua roho yako.
If it happens, you've been given money and your soul. Jesus said, choose your soul.
Don't ever choose anything, anything, anything for your soul.
Usiwahi kuchagua chochote, chochote, chochote
Amen.
badala ya roho yako.
Usije ukachagua chochote kile kwa mbadala wa roho yako, kwa mbadala wa roho yako.
Do not choose anything, anything over your soul. Over your soul.
Itakufaidia nini kupata ulimwengu wote?
What will it profit you to gain the whole world?
Kwa hiyo inawezekana kupata ulimwengu wote,
So it's possible to gain the whole world
ndio kupata kile kile ambacho umekusudiwa kupata duniani. It is possible kufika kule ambapo umekusudiwa kwenda.
and to gain what you want, to reach where you want to go.
Una maono, una ndoto, una mipango, inawezekana wewe kufika kule ambapo umekusudia kwenda, lakini itakufaidi nini kama ukupoteza nafsi yako?
You have a vision, you have a plan. It is possible to reach where you're purposing. But what shall it prosper you to lose your soul?
Kwa hiyo ili niweze kupata vyote, niwe na uwezo katika wa kufanya mambo makubwa, niwe na matokeo makubwa, the first thing ni kuhakikisha usalama wa roho yangu.
For me to gain everything, to have ability to do greater things and have greater impacts, kitu cha kwanza, make sure that my heart is safe.
Salvation is the door to the world of no limit.
Wokovu ni mlango wa kuingia katika ulimwengu usiozuilika.
Salvation is the door to the world of triumph. Salvation is the door to the world of bigger things.
Wokovu ni mlango wa kuingia katika ulimwengu wa ushindi. Wokovu ni mlango wa kuingia kwenye ulimwengu wa vitu vikubwa.
Salvation is the world to the realm that is above all the realms.
Wokovu ni mlango wa kuingia kwenye ulimwengu ulio juu ya ulimwengu zote.
Kwa hiyo kuwa juu ya vyote kunaanza na wokovu wetu.
Being above all begins with our salvation.
Haleluya. Kuwa juu ya vyote kunaanza na wokovu tuliopokea.
Being above all begins with our salvation.
Wokovu tuliopokea umetuingiza kwenye ulimwengu wa mambo makubwa.
The salvation we receive has pushed us into the universe of greater things.
Ndio maana maandiko yanasema yote yanawezekana kwake aamini.
So Scripture says everything is possible to one who believes.
Kwa sababu kwa moyo mtu amini atakupata haki na kwa kinywa ukiri atakupata wokovu.
With the heart one believes, and a person who believes, everything is possible.
Aliamini kwake yote yanawezekana. Kwa hiyo kinachonifanya yote yanawezekana kwa sababu nimeshaamini katika Mungu.
What makes everything possible is because I already believe.
Haleluya.
Amen.
Luka 12:19.
Luke 12:19.
Haleluya.
Amen.
Luka 12:19.
Luke chapter 12, verse 19.
Kisha anasema nitajiambia nafsi yangu.
And I'll say to myself,
Mtu huyu kianzia 18 pale nafikiri tunaweza tukaelewa zaidi.
when you begin on the 18th verse, it's an example.
Tunapata mfano wa mtu ambaye anasema, akasema nitafanya hivi. Huyu mtu alivuna mazao mengi sana.
This man harvested much corn, and after the harvest,
Na baada ya kuvuna mazao mengi, kama kawaida, labda tuseme sasa hivi muamala unaingia milioni 22 umetumiwa hapa.
you say you have 22 million shillings.
Tayari akili yako inaanza kuprogram na kwa range mambo kadha wa kadha ya kufanya.
Your brain starts programming.
Kwa huyu ndugu alipata mazao mengi sana, ni mkulima, na kaanza kupanga, akasema nijenge ghala niweke kubwa zaidi, na humo taweka, nitakuza biashara zangu, nianze kuchukua mzigo kwenda China na nini.
So he had a mighty harvest, and he was planning many things to do, and he started planning greater things.
Akaanza kupanga mipango mikubwa. Mstari wa 19,
And verse 19,
Kisha anasema nitajiambia nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi.
And I'll say to myself, you have plenty of good things laid up for many years.
Pumzika basi, ule, unywe, ufurahi.
Take life easy, eat, drink, and be happy.
Umeshafanya kazi sana, umeshatumika sasa, tulia sasa, furahia maisha.
So now, enjoy your life.
Yesu Kristo anasema, mstari wa 20.
Jesus says, verse 20, Jesus says,
Yesu Kristo anasema, lakini Mungu akamwambia, sio jirani yake, ni Mungu.
but God said to him, not his neighbor, God.
Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku wa leo wanataka roho yako.
God said to him, you fool, this very night, your life will be demanded.
Sio ninataka roho yako.
Not I want your life, but God is telling him, the very night of today, who are those people?
Mungu anamwambia usiku wa leo wanataka roho. Swali la msingi, kina nani? Maana Mungu hafurahishwi na kifo cha mwenye dhambi.
Because God is not happy with the death of a sinner.
Mungu haitaki roho yake ife, hataki huyu mtu afe, lakini anamwambia kuna watu ambao wanataka roho yako.
God doesn't want the person to die. He said there are people who want your life tonight.
Wewe haujui, lakini kuna wanaowinda roho yako.
You don't know. But the people hunting your life, he said all these things.
Anasema vitu vyote hivi ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Kwa sababu ukipoteza roho yako umepoteza vyote, lakini ukiokoa roho yako umepata vyote.
Because if you lose your life, you've lost everything. But if you have salvation, you've gained everything.
Amen.
Amen.
Wewe unasema nimevuna, nina kila kitu, nina ghala, sawa, lakini kuna watu wanataka roho yako.
You say, I've harvested, I have everything. But the people hunting your life.
Kuna wanaotaka roho yako.
The people hunting your life.
And for you to understand those who they are hunting your life, don't directly think a certain person somewhere.
Na wewe kuelewa wale wanaoitaka roho yako.
But I want you to understand there are a lot of evil spirits that they have been sent by Satan on earth to defeat those who are born again, to defeat men, to lead them into a bad way, to destroy their lives.
Usifikiri kwamba ni mtu fulani, lakini nataka uelewe kwamba kuna roho nyingi chafu ambazo zimetumwa na shetani hapa duniani ili kushinda watu waliookoka, kuwashinda, kuwapeleka kwenye njia za uharibifu, kuharibu maisha yao.
Mtoto akiwa mdogo, umri wa miaka, wakianza kuanzia akiwa mchanga kabisa, wana biolojia, wanasayansi wanaamini kwamba mtoto akiwa toka tumboni huwa anaota ndoto akiwa kadogo, toka tumboni kwa mama.
When a child is young, let's say when he's like very young, because science believe that when they come from their base, they dream dreams.
Lakini kuna umri mtoto akiwepo anajitambua kidogo, huwa anaota ndoto.
And you see, when they have a little understanding, they dream dreams.
Ndoto za watoto huwa ni ndoto nzuri.
And the dreams of kids are good dreams.
Nimeota nimevaa nguo za kipolisi, watu wananipigia saluti. Nimeota watu wengi wananishangilia.
Oh, I've dreamed many people cheering to me.
Nimeota naongea mbele ya watu wengi.
I'm speaking to the public.
Nimeota naokota mihela mingi.
I'm having a lot of money.
Nimeota nimekuwa tajiri na magari yangu, nimekuja kuchukua mama tukaenda kutembea.
I dreamed that I was very rich and we had a good time with Mama.
Nimeota hivi na hivi.
I dreamt so and so.
Hallelujah. Because the destiny of the person imefungwa kwenye nafsi yake.
Ni kwa sababu hatima ya mtu huyo, it's hidden in his soul.
Kwa hiyo there's nothing that is mysteries into your soul about your destiny, about your destiny.
Kwa hiyo hakuna kitu kilicho siri katika nafsi yako kuhusu hatima yako, kuhusu hatima yako.
Nimeweza kukutana na mtu ambaye bado hajaokoka, lakini maisha yake ukimaliza tu hata vitu unavyoota vinamuonyesha kabisa yeye ni nani anataka kuwa nani na anapaswa kuwa wapi.
I met somebody who's not born again, but you see his dreams show what he is and where he should be.
Haleluya. Kwa hiyo ili tuweze kuona mambo makubwa yanatokea, tuwe sababu ya mambo makubwa kwenye kila eneo hapa duniani, lazima tuhakikishe usalama wa roho zetu.
For us to see greater things happening, to be a reason for greater things to happen in the whole world, we must make sure, be concerned with the safety of our hearts.
Lakini namba 2, watu wanaotenda mambo makubwa ni watu wanaothubutu.
Number two, people who do greater exploits are people who dare.
Watu wanaotenda mambo makubwa ni watu wanaothubutu.
People who do greater exploits are people who dare.
Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo 12:1, Mwanzo 12:1, watu wanaotenda mambo makubwa ni watu wanaothubutu.
When you read in Genesis 12:1, Genesis 12:1, people who do greater things are people who dare.
Mwanzo 12:1, Bwana Mungu anamwambia Abraham, toka hapa uende kule.
Genesis 12:1. The Lord tells Abraham,
Wewe toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuonyesha.
leave your country, your people, and your father's household, and go to the land I will show you. Go to the land I will show you.
Tunapozungumzia kwamba watu wanaofanya mambo makubwa ni watu wanaothubutu.
When we speak about those who do greater exploits, for you to dare, we
Ili uweze kuthubutu kama mtoto wa Mungu, kuna vitu ambavyo tunajifunza kwa Abraham.
need to learn from Abraham.
Amen. Kwanza ni kukubali kuitii sauti ya Mungu, hata kama inachosema ni kinyume na mazingira yako.
First is to accept to obey the voice of God, even if it's saying what is negative,
Kwa mfano, katika hali ya kawaida tu ya kibinadamu, huwezi kuniambia nitoke niende utakaponionyesha.
because even in the natural man, you cannot tell me to leave.
Unatakiwa nionyeshe ninapoenda ili nitoke.
You have to show me for me to make a move.
Lakini Mungu anaambia toka kwanza.
But God says, leave.
Anaambia toka kwanza. Leave your, set another KJV, weka KJV la KJV tena. Leave your country. Leave your country.
Toka wewe katika nchi yako.
Hallelujah. Now the Lord had said unto Abraham, get thee out of the country. Get out.
Toka katika nchi yako.
Get out.
Toka katika nchi yako.
Kwa hiyo maana yake nini Mungu anamwambia Ibrahim akiwa hapo bado hajampa jina la Ibrahim, ni Abraham, anaambia kwamba There are things that you are holding.
What is God telling Abraham? Abraham. Kuna vitu umevishikilia.
There's a place that you are staying.
Kuna sehemu unakaa.
It's the reason of your delay.
Ni sababu ya kucheleweshwa kwako, ni sababu ya kushindwa kwako.
It is the reason of your failure. You are not an ordinary person, but you live like an ordinary man because of the place that you are.
Wewe sio mtu wa kawaida, lakini unaishi kama mtu wa kawaida kwa sababu ya eneo ulipo.
Change the position.
Kwa hiyo badili sehemu, toka, toka.
Get out. Get out. Toka hapo ulipo. Ibrahim hakujiuliza uliza,
Abraham did not question himself.
akatoka.
He just left.
Amen. Alafu Mungu anamwambia nitakuonyesha.
And God says, I will show you.
Unajua kwa nini? Kuna mahali usipotoka kuna vitu hautaona.
You know why? Because there's a place when you don't leave, you'll never see things.
Kuna mahali usipokanyaga kuna vitu hautaonyesha.
There's a point where you never step, you'll never see things.
Ushawahi kuona unamuonyesha mtu kitu ambacho labda umekiona wewe kwanza hajakiona, unamshika mkono. Angalia, unaona pale.
You tell them, come and show you.
Unamuonyesha.
You show them.
Nikikwambia njoo nikuonyesha afu uko pale pale huwezi kuona. Nakwambia sogea hapa ndo uone.
I tell you, come close, and you because there's a place where you keep staying, you'll not see something.
Kuna mahali ukiendelea kukaa kuna vitu hautaona. Unaweza kuishia kuviona tu kwenye ndoto.
You just see them in the dreams.
Kuna maisha ambayo mtu anaendelea kuishi ambayo yanamfanya kuna vitu vingi asivione kwenye maisha yake.
The life that a person is living that is making him not see many things in his life.
Anaishi kama mtu wa kawaida, lakini sio mtu wa kawaida.
He's living like an ordinary man, but he's not an ordinary man.
Daudi anaongea kitu cha ajabu sana.
David is speaking something wonderful.
Anasema Mungu anasema ninyi ni miungu, lakini anasema wengine wamekufa kama wanadamu wa kawaida.
He said, God says we are gods. Some have died like normal men.
Hilo andiko ni Mungu mwenyewe anaonyesha kumbe kuna wanadamu ambao sio wa kawaida, alafu kuna ambao wanaitwa wanadamu wa kawaida.
God is showing us that there are men who are not ordinary, and there are those that are called ordinary men.
Anasema wengine wamekufa kama watu tu wa kawaida, kama wanadamu wa kawaida, like ordinary men.
Because he says some have died like normal human beings, ordinary men.
Amen. Kumbe kuna nafasi ya kuchagua kutokuwa mtu wa kawaida.
So there's a chance to choose not to be ordinary.
Katika uthubutu kuna vitu vingi nataka tuweze tuvione.
In daring, there are two things I want us to see.
Namba moja, watu wanaothubutu ni watu wanaokubali kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ili kuona wanavyopaswa kuona, ili kufanya wanavyopaswa kufanya.
First thing, people who dare are people who accept to move from a certain point to go to another point to see what they're supposed to see, to do what they're supposed to do.
Sasa kutoka, sometimes it can mean the physical place.
So living, saa nyingine inaweza ikamaanisha ni eneo la kimwili kabisa, au saa nyingine ni kubadilisha aina yako ya maisha, au saa nyingine ni kubadilisha eneo lako.
Sometimes it can mean for you to change a certain lifestyle. Sometimes it can mean to change a certain position. Katika maisha yako ya kiroho. Kwa mfano, unaweza uka question yourself. Maisha yako yakoje ya kiroho?
Maybe unaweza ukajiuliza, how is your spiritual life?
Ushirika wako na Mungu ukoje?
How is your fellowship with God?
Kusoma neno, kuomba, kufunga.
Reading the Bible, praying, fasting,
Amen. Kushuhudia wengine habari njema za Yesu, kumtumikia Mungu.
telling others about Jesus, serving God.
Paulo anawaambia Wagalatia, mlikuwa mkipiga mbio vizuri.
Paul tells Galatians that you are moving on.
Ni nani aliyewafanya msiitii kweli?
Who prohibited you from obeying the truth?
Mlikuwa na spidi, mlikuwa moto, mlikuwa hatari.
You are on fire.
Nani amerudisha hatua zenu nyuma?
Who has slowed down your steps?
Maanake anataka wajitafakari.
Meaning I want you to examine yourself.
Anawaambia aliyewashawishi kushawishi huko kutokana na yeye aliyewaita.
Who has convinced you?
Kuna ambaye amewashawishi lakini sio Mungu aliyewaita.
There is someone that has convinced you, but it's not God.
Mmegeukia sauti nyingine, imewafanya kuwa watu wa kawaida.
You've turned to other voices that has made you normal men, that has made you ordinary men.
Imewafanya kuwa watu wa kawaida. Imagine we are living in the world where when some men, when they stand before the congregation in the church, on the ministry, it's just a crusade.
Hebu fikiria tunaishi katika dunia ambapo kuna baadhi ya watu wakisimama mbele ya watu,
When they see thousands of people, they don't see like kama tulivyotabiri hapa kwamba mitume watazaliwa hapa, unaona watu wakubwa wanazaliwa.
wanapoona watu 100,000, hawaoni like see greater people.
Wao wakiangalia watu, they don't see men, they see money.
When they see the people, they don't see men. Wanaona pesa tu.
Amen. Instead of raising men, they raise money.
Badala ya kuinua watu, wanatengeneza tu fedha.
Hallelujah. Alafu vitu hivyo huwa vidumu kwa nini? Kwa sababu kanuni inasema raise men and money will come.
And these things never last long. Because the principle says, inua watu na fedha itakuja.
Unataka ushike fedha nyingi, how much you have touched the lives of people.
You want to have many more money. Ni maisha mangapi ya watu umeagusa?
Au unataka kuwa kama mwana mpotevu, ukishatumia ikifika saizi yako ndo unakumbuka kurudi nyumbani, ndo akili inarudi. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Lazima uwe ni mtu wa uthubutu.
You must be a person who dares.
Unasikia ndani yako, usiwe mtu wa kusita sita.
You are convicted in your spirit. Don't start slowing down.
Overcoming that spirit of procrastination.
Shinda ile roho ya kugairisha mambo.
I will do it, I will do it, do it now.
Ah, nitafanya kesho, nitafanya kesho.
Do it now, do it now, do it now.
Unaahirisha tu. Kifanye sasa.
Ndugu yangu, mambo ya kusudi yamefichwa kwenye muda. Ndio maana Mhubiri 3:1 anasema kila jambo, kila jambo, kila jambo lina majira, kila kusudi chini ya mbingu.
The things of purpose are hidden in time and seasons. This is why Ecclesiastes 3 says that there's a time for everything.
Kwa hiyo kuna kitu usipokifanya leo, ukikifanya siku nyingine hakitakuwa na matokeo kama ambavyo ungekifanya kwenye wakati sahihi.
There's something if you don't do it today, when you do it the next day, it will not have a greater impact Like you would have done it in the right
Lakini ni watu wanaotii sauti ya Mungu hata kama inapingana na mazingira ya nje.
But also number two, there are people who obey the voice of the Lord, even if it's against the physical environment.
Watu wanaothubutu ni watu wanaotii sauti ya Mungu hata kama inapingana na mazingira ya nje. Mungu akisema nenda, wanaenda. Mungu akisema anza, wanaanza.
When God says go, they go. When God says begin, they begin.
Haleluya. Haleluya. Wewe akili yako ulisema nikipata milioni nitaanza biashara, lakini umepata 500,000, hausubiri tena milioni.
Your mind tells you, when I have a million, I'll start a business.
Ndani yako sauti inakwambia hauna 100,000, anza.
So the voice says, start, begin.
Useme mpaka nipate, nilisema mpaka nipate milioni. Ile inayokuambia anza na 100,000 inajua, amen, kwamba tayari uwezo umeshaachiliwa wa kuendelea.
What is telling you to begin? It knows that you already have the ability.
Watu ambao wanathubutu hawaogopi kuanza kidogo, kwa sababu wanajua ni swala la muda kitakuwa kikubwa.
People who dare are not scared of small beginnings because they know it's a matter of time. It will be great.
Amen. Nisikize kwa makini.
Listen carefully.
Kwenye kitabu cha Ayubu anasema, ijapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa mdogo, lakini mwisho wako ungeongezeka sana.
In the book of Job, even if your beginning was small, but the later end shall increase.
Your beginning was small, but your later end shall greatly increase.
Itaongezeka.
Sana. Watu wa Mungu, usiogope kuanza.
People of God, don't be scared.
Usiogope kuanza kile ambacho Mungu ameweka ndani yako.
Don't be scared of beginning what God has put in you.
Kuanza, mara nyingi wanawafundisha nawaambia, kuanza kidogo haimaanishi ulichonacho unachokifanya ni kidogo.
Beginning small, a small beginning does not mean what you're doing is small. No.
Unaanza kitu kikubwa
You begin something great
kwenye mwanzo unaoonekana kana kwamba ni mdogo.
in the beginning that looks like small.
Wakati wote unapofanya kile ulichokianza, ijapokuwa ni mwanzo mdogo, usije ukakifanya kama kitu kidogo.
And all times when you do what you began, even if it's a small beginning, do not do it as a small thing.
Kifanye kama kitu kikubwa.
Do it as a greater thing.
Usiseme nitaanza kuwa na nidhamu kwenye biashara yangu, wateja wakishakuwa wengi nitatengeneza, nitakaa na mwenyekiti, nitakuwa naandika kwenye daftari kila kitu nachouza.
Don't say, I'll have discipline in my business. When I have many clients, or I'll write every detail, everything I sell off.
Start now, begin now. If you want to see what you are carrying, how big it is, do it, count it, see it as a bigger thing from now.
Anza sasa hivi. Kama unataka kuona kitu ulichobeba namna gani kikubwa, kihesabu, kione kuwa kitu kikubwa kuanzia sasa.
Learn to see your tomorrow from today.
Jifunze kuona kesho yako leo.
Learn to see your future from the present time.
Jifunze kuona hatima yako kwa wakati.
Yani wakati wa sasa ione kesho yako.
Amen.
Haleluya. Ione kesho yako. Sema amen.
Amen.
Kuna watu wanakosea simu, sielewi mpaka leo hivi tunashangaga na na prophet pia.
There's some people I never understand them.
Wanaweza kupigia simu tafuta I say, au mtu anakutana sema, ah, ulinibariki sana kwenye kipindi chako cha TV.
They call us. Oh, you blessed me in your television channel.
Nasema amen. Amen. Haleluya. Mwingine anasema nimetoka kusikiliza sasa hivi redioni mtumishi. Sasa najiuliza mtumishi alikosea namba zangu kataja za kwangu, hailikuwaje? Yaani nimesema malaika alinunua ya time utajuaje?
Amen. Come on.
Jambo la tatu, watu wanaotenda mambo makubwa ni watu wenye baraka.
Point number 3. People who do greater exploits are people who are blessed.
Watu wanaotenda mambo makubwa ni watu wenye baraka.
People who do greater things are people who are blessed.
Ukisoma kwenye Mwanzo sura 22 mstari wa 17, Mwanzo 22:17, Mwanzo 20, ni watu wenye baraka.
Genesis 22:17. Genesis 22:17. People with blessings.
Watu wanaotenda mambo makubwa ni watu wenye baraka.
People who do exploits are people with blessings.
Anasema katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao.
That in blessing I'll bless you, and multiplying I'll multiply your seed as the stars of heaven, and as the sand which is upon the sea. And your seed shall possess the gates of your enemies.
Kwa hiyo siri mojawapo ambayo tunaiona kwa baba yetu Ibrahim, ambao sisi ni warithi pamoja naye, tunaona Ibrahim alikuwa na baraka ya Mungu juu yake.
What we see from Abraham, we are inheritors with him. We see Abraham had blessings.
Kwa hiyo tunaweza tukawa tuna mipango mikubwa, tuna maono na tunataka kufanya vitu vikubwa na tumekataa kuwa watu wa kawaida.
We can have greater plans, visions, and we want to do better things.
Lakini kama hatuna baraka ya Mungu, ni vigumu kuona yale mambo yakifanyika kwa utukufu wake.
We refuse to be ordinary. But if you don't have the blessing of the Lord, it is so hard to see those things happening for His glory.
Ili tuweze kuona utukufu wa Mungu kwenye kile tunachokifanya, lazima tutembee kwenye baraka.
For us to see the glory of God in everything we see, we must walk in blessing.
Sasa hili neno baraka linamaanisha lina tafsiri mbili ambazo wanazipenda sana.
Now, the word blessing means it has two.
Ya kwanza ni ile ni uwezo wa kiungu wa kufanikiwa.
The first thing is the divine ability to prosper.
Yaani baraka, ukiambiwa umebarikiwa maana yake umewezeshwa, umewezeshwa kufanikiwa.
When you're told you're blessed, means you've been enabled to prosper.
Blessing is the power of God to prosper.
Ni nguvu ya Mungu ya kufanikiwa.
The power to prosper. When you are blessed to be the head, you don't need the neck.
Nguvu ya kufanikiwa. Unapobarikiwa kuwa kichwa, hauhitaji shingo, bado utakuwa kichwa.
You will still be the head. Yaani ukishabarikiwa kuwa kichwa na Mungu, huhitaji kuwa na shingo, wewe tayari tu ni nini?
When you're blessed to be the head, you don't need the neck.
Ni kichwa. Yaani usimuulize Mungu sasa shingo itakuwa wapi?
You're already the head.
Hamna.
Don't ask God, oh, where is the neck?
Nimekufanya kuwa kichwa, utakuwa mkia.
No.
Yaani wewe ni kichwa, ni kichwa tu.
He has made you the head, not the tail. You're just the head.
Lakini baraka tafsiri nyingine anasema is to admire.
But also a blessing ni kutamani.
Ndio maana wengine hawaelewi sasa mnambarikije Mungu? Tunaposema God will bless you, God will admire you.
Tunaposema Mungu tunakubariki, inamaanisha Mungu tunakutamani.
Kwa hiyo Mungu anapotubariki, maana yake ametuweka mahali pa heshima, ametuweka mahali pa utukufu, ametuweka mahali pa kutambulika, ametutukuza.
God has blessed us, He has placed us at a place of honor and glory and a place of recognition.
Kwa tafsiri nyingine, baraka, umetukuzwa juu ya wote.
He has glorified us, meaning you've been glorified over others.
Sasa siri ya Ibrahimu mojawapo ya kufanya mambo makubwa ni baraka ya Mungu kwenye maisha yake.
It's the mastery of Abraham of doing greater things is the blessing of God in his life.
Waefeso 1:3 anasema tumebarikiwa kwa baraka zote, kwa baraka zote.
Ephesians 1:3 says, we've been blessed with all spiritual blessings.
So there is different kind of varieties of blessings.
All spiritual blessings. Kwa hiyo kuna aina mbalimbali ya baraka.
Anasema tumebarikiwa kwa baraka zote zote, alafu ni katika ulimwengu wa roho, spiritual blessings.
We've been blessed with all spiritual blessings.
Kwa baraka ambazo tumezipokea watoto wa Mungu ni baraka za kiroho, zimeanzia rohoni.
Baraka za roho. The blessings we received are the spiritual blessings, and they began in the spirit.
Tumeinuliwa, tumewezeshwa tayari, tumetukuzwa tayari katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho.
We've been lifted up, we've been enabled, and we've been glorified in the spiritual realm. In the spiritual realm.
Kwa hiyo hatutafuti kukubalika na vitu, vitu vinatafuta kukubalika na sisi.
So we do not seek to be accepted by things, but things seek to be accepted by us.
Hatutafuti kukubalika na watu, watu wanatafuta kukubalika na sisi kwa sababu tayari wametukubali.
We do not seek to be accepted by people, but people seek to be accepted by us because they already accepted us.
Kwa nini? Tunao baraka ya Mungu, tunao baraka ya Mungu.
We already have the blessing of God. We have the blessing of God.
Nilikuwa nasikiza ushuhuda wa mtumishi mmoja wa Mungu.
I was listening to a certain testimony of a man of God.
Ndugu mmoja alikuwa ananiambia nakuchukia sana.
One of the people said, like, I hate you so much.
Huyu ndugu alikuwa anaishi somewhere nchi fulani, ni Mtanzania. Alikuwa ananiambia tu mtumishi nakuchukia, yani walokole siwaelewi, alikuwa hajaokoka.
And he says, man of God, I hate you.
Yaani walokole hapana.
I don't understand the born again people.
Walokole yenyewe ni vijana. Yaani akimwona anatoka kuhubiri, kwa sababu yule ndugu alikuwa na uwezo wa kifedha, alafu mchungaji alikuwa ndo kaanza huduma, ni maskini.
Because that man was so rich, and the pastor just opened his ministry and he was poor.
Pesa hana. Maisha magumu, watoto wake mpaka wanaugua kwashiorkor.
Life was so hard. Even the children were.
Akawa ndio mtu anaongoza kumzomea mtaani. Wengine wanamheshimu lakini hamheshimu.
So that man was despising him.
Yule ndugu akaenda somewhere nje ya nchi, sio ilikuwa ni Uingereza, akakaa huko, baada ya muda akarudi. Aliporudi siku hiyo nyumbani kwa mtumishi wameishiwa kila kitu, kila kitu kimeisha.
So that man went somewhere, and after some time he came.
Asubuhi anasema akasikia hodi.
And in the morning he heard a knock.
Nyumba yake anasema mtumishi ilikuwa haina mapazia. Kwa hiyo mtu akipiga hodi huna haja ya kwenda mlangoni, angalia tu dirishani unajua ni nani. Alipochungulia dirishani akamuona ni yule adui yake.
So he saw that it is his enemy.
Alipokuja hakumsalimia.
And when he came, he never greeted him.
Anamwambia karibu salimia, amekunja sura hatari.
And his face was so angry.
Akasema leo nimekwisha, napigwa leo, nimemkosea nini?
And he was asking himself what happened.
Lakini jamaa mkononi ameshika bahasha.
But that man had an envelope with money, a lot of money.
Bahasha ina maokoto, ina hela nyingi. Akamwambia sikiliza nikwambie, sikupendi.
And he told him, I don't love you.
Sikupendi, sikupendi. Na usije ukafikiri kukupa hii nakupenda, sikupendi na sitaki urafiki na wewe.
I don't love you. And don't think that me giving you this does not mean I love you.
Ni kwa sababu tu nimeshindwa kulala, kuna kitu kinanisukuma nikupe hii hela.
It's because I couldn't sleep. Something is convicting me to give you this money.
When God is blessing you to be the head,
Mungu anapokubariki uwe kichwa.
you don't need the neck.
Yaani uhitaji shingo jamani.
Uhitaji refari kupata kazi, ndugu yangu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yule ambaye anakuambia kazi hamna,
The person who is telling you no job,
anashangaa unachukua nafasi yake. Amen.
you'll be surprised you're taking his position.
Huyo ndo Mungu wetu.
That's our God.
Hallelujah.
Amen.
Ukiwa na baraka ya Mungu, mtu analazimishwa kukukubali.
When you have the blessing of God, somebody is just forced to accept you.
Tulipata changamoto kidogo wakati tunajiandaa na ibada.
We had a little challenge when we were preparing with this service.
Tokea jana tunashughulikia usafiri ambao tungekuja nayo, tumehangaika na mafundi, gari haijapona. Sasa kuna ndugu mmoja akasema tumpigie simu atusaidie gari yake.
So there's somebody told us to call him.
Nikiwa na ministers pale kanisani nikampigia simu. Halo, bwana asifiwe. Kaambia sasa tunahitaji usafiri, tumepata changamoto hii. Unaweza kuja na gari yako? Akaniambia kuna hii na hii. Si. Lakini sasa mtumishi, nataka nitume sadaka yangu hapo. Niwasupport hapo. Nichukue Bolt. Sasa watumishi nikawaambia mtu unataka kukodisha gari kwake. Badala ya kukodishia gari kwa ana changamoto, anawaza kuhusu wewe. Mtu tayari anawaza kuhusu wewe. Alafu anatuma fedha na bado anakutumia message, mtumishi naomba mkikwama popote mniambie.
Somebody's already thinking about
Amen.
you. Amen.
Watu wa Mungu, kuna kitu kimoja ambacho nimewahi kuwafundisha sana watu wetu.
People of God, there is something that I already taught you.
Elisha alimwambia kijakazi wake baada ya kutoka nje, kijakazi wake akasema, ole wetu bwana wangu,
Elisha told his servant, because his servant was like, oh, unto us, the horses of fire surrounding us.
mafarasi, magari, majeshi yametuzunguka. Akamwambia, walio upande wetu ni wengi, walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao.
And he told him, those that are on our side are many. Those that are with us are many than those that are with them.
Kama Mkristo, be conscious of this scripture, understand the word of God.
If a Christian, yani kuwa na uelewa wa hili neno,
Those who are with you are many than those who are against you.
wale walio pamoja na wewe ni wengi kuliko walio kinyume nao.
Mtoto wa Mungu, sio ukasema watu wengi wamenichukia, watu wengi ofisini, wafanyakazi wote ofisini wananichukia.
Child of God, don't say many people hate me, all the staff hate me.
Usiwe hivyo, usiwe hivyo.
No, don't be like that.
Change what you are saying. Anza kusema wanaonipenda ni wengi kuliko wanaonichukia.
Badili unachosema.
Wanaotaka nifanikiwe ni wengi.
Those who love me are many. Those who want me to prosper are many.
Wanaonifurahia ni wengi.
Those who rejoice are many.
Wanaoniletea vitu vizuri ni wengi.
Those who are bringing good things are many.
Usiseme yani mimi sijaamna mtu yote amewahi kunipa kitu kizuri kwenye maisha.
Don't start like, oh no, but has ever given me something good?
Hamna. Hey.
No.
Mauti na uzima uwezo katika ulimi. Amen.
Life and death are in the power of the tongue.
Speak what you want to see in your life.
Ongea, tamka kile unachotaka kuona.
Kiri wakati wote kwamba walio pamoja nami ni wengi, wanaotaka nifanikiwe ni wengi, wanaotaka niendelee ni wengi, wanaobariki maisha yangu ni wengi.
Amen. Amen. Amen.
Ukisoma kwenye Mwanzo 12, twende chap chap tumalize hapo. Mwanzo 12:2.
Genesis 12:2.
Mwanzo 12 12:2 tunaona kiwango cha kwanza cha baraka ni kubarikiwa.
Genesis 12:2. The level of a blessing is to be blessed.
Kiwango cha pili cha baraka ni kuwa baraka.
And the second level is to be a blessing.
When you are blessed, then you become a blessing.
Unapobarikiwa, unakuwa baraka.
Anasema kwenye kitabu cha Mwanzo 12:2, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, nitakubariki na kulikuza jina lako.
Genesis 12:2. And I'll make you a great nation, and I'll bless you and make your name great.
Nitakufanya kuwa taifa, nitakubariki, nitalikuza jina lako, nitalikuza jina lako.
I'll make you a nation. I'll bless you. I'll make your name great. I'll make your name great.
Alafu anasema nawe uwe baraka, and you'll be a blessing.
And you shall be a blessing.
Kwa hiyo Mungu anataka kila mmoja wetu atembee kwenye kiwango cha pili cha baraka, kwamba nimebarikiwa, lakini nimebarikiwa nimekuwa baraka kwa wengine.
Amen. So God wants us to walk in this level of blessing, that I've been blessed, but I have become a blessing to others.
When I appear somewhere, then people around that place, they will experience blessing.
Napokuwa mahala, watu waliozunguka hilo eneo wataona hiyo baraka.
Mimi nitakuwa sababu ya wengine kubarikiwa.
I'll be a reason for others to be blessed.
Mimi nitakuwa sababu ya wengine kuona baraka za Mungu kwenye maisha yao.
I'll be a reason for others to see the blessing of God.
Baraka za kimungu ni zaidi ya laana za ukoo.
Aha, good point.
Haleluya.
Spiritual blessings are more than curses, because the blessings of God walk from generation to generation.
Baraka za kimungu ni zaidi ya laana za ukoo, kwa sababu baraka za kimungu zinatembea kizazi hata kizazi. Zinatembea kizazi hata kizazi.
Walk from generation to generation.
Kwa mfano, sijui mimi sasa kuzungumza kuhusu mimi, lakini kuhusu watoto wangu sasa. Mimi watoto wangu hawana laana hata ya kusingizia.
Now about my children. My children have no any curse, no any scandal curse.
Hata ya kusingizia. They are blessed. They are blessed.
Wamebarikiwa, wamebarikiwa,
They are blessed. Hallelujah. They are blessed.
wamebarikiwa.
Hawana mizimu ya ukoo. Hawana roho sababu.
They have no spirits of grandfathers and fathers, forefathers.
Ni vichekesho sana kusema au siku tuandae kongamano tuseme kongamano la kushughulikia mizimu ya mlima Meru.
It's so funny when we prepare a crusade,
Ni vichekesho kwa sababu hiyo injili haiwezi kuingia Marekani.
that gospel cannot go to America.
Nisamehe, lakini vichekesho sana mimi kukuambia kuna siri ya saa 9 usiku wa manane, kwa sababu saa 9 usiku wa manane sio saa 9 usiku wa manane Marekani.
Because 3 midnight is not the same.
Kama shetani huwa anapigwa Tanzania afu wakati huwa ana nguvu Marekani, bado ulimwengu wa roho umeyumba, hauja balance. Nataka ujue mtoto wa Mungu, you are not limited by time.
Amen. Hauzuiliki na muda na majira.
Anytime you pray in the spirit, you are powerful.
Wakati wote unapoomba katika roho una nguvu.
Don't ever deceive that at a certain time you become powerful in the spirit.
Usije ukadanganyika kwamba saa fulani una nguvu nyingi rohoni, sababu roho yako haizuiliki na hizi kalenda za nini.
You are powerful always because your spirit does not limited by this Gregorian what calendar and what sijui nini ni time aliogundua huyo muda. Huu ni muda uliogunduliwa na mwanadamu bwana. Huu muda umegunduliwa. Yesu saa 9 alipokufa giza likaingia. Saa siri ya saa 9 no. Nataka nikupe siri ya neno ambayo itakufanya utawale majira yote kwa jina la Yesu.
I want to give you the mercy of the word to make you reign over all the seasons.
Siri ya neno itakayokufanya utawale majira yote kwa jina la Yesu.
Amen.
Jambo la nne, tumalizie point zetu ziko tano.
Point number 4.
Jambo la nne. Kwa hiyo nimekuambia baraka za kimungu ni zaidi ya laana za ukoo. Hizi ni baraka za ukoo wetu ambazo hutembea kizazi hata kizazi.
These are the blessings of our clan that are from generation to generation.
Hizi ni baraka za ukoo wetu. Watu wanaotenda, jambo la nne, watu wanaotenda mambo makubwa ni watu wanaojidhabihu.
People who do greater things are people who sacrifice themselves.
Ni watu wanaojidhabihu.
Are people who sacrifice themselves.
Kujidhabihu ni kujitoa kikamilifu.
Sacrificing yourself is giving out yourself completely to have a direction and a focus.
Kujidhabihu ni kuwa na uelekeo na msimamo thabiti. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo 26:1 hadi 25 utaona habari za Isaka na utaona jinsi ambavyo alivyofanya.
When you read in Genesis 26, you see about Isaac, and you see what he did.
Isaka alifika mahali.
He reached the point.
Ukisoma mstari wa 16 kuna kitu utaelewa.
Read verse 16.
Nikisomaje ile andiko kuna ufunuo nilipata. Tuko na mtumishi wa Mungu Pastor,
When I read this scripture, I have a revelation.
tatusalimia baadaye, tamkaribisha. Haleluya. Mtu wa Mungu, nilisoma kwenye ile andiko, nilishangaa sana mstari wa 16.
I read this revelation
Nikagundua yani mstari wa 16.
and I realized
Hivi 16. Yes, anasema Abimeleki akamwambia Isaka, toka kwetu. Kwa nini una nguvu kuliko sisi?
Abimelech said unto Isaac, go for us.
Kuna mahali ukikaa ukiwa na nguvu kuliko wao unafukuzwa.
There's somewhere you stay.
Wangapi wamefukuzwa makanisani kwa sababu hawajazwa Roho?
If you have greater power, you'll be kicked out.
Hakuna dini zinafukuzwa kwa sababu hawajazwa Roho. When you become powerful than us, we kick you out. This is the principle of fallen men.
Unapokuwa na nguvu zaidi yetu unafukuzwa.
Amen. Hii ni kanuni ya watu walioanguka.
Amen.
Yaani anamwambia Abimeleki, anamwambia njoo sasa nikwambie kitu wewe.
Amen. Abimelech tells Isaac,
Toka kwetu bwana. Kwa nini? Anasema Una nguvu sana kuliko sisi.
Go from us, because you are mightier than we.
Alafu huyu mwenye nguvu sana kuliko wao akaenda akafufua visima vilivyokufa, mifugo akaanza kupata maji.
And this Isaac went and resurrected the wells and brought them water.
Kumbe wangemwacha wangefaidi kutoka kwake, lakini walipata wivu kwa sababu ya nguvu zake.
So if they did not kick him out, they could be profitable from him. But they were jealous because of his might.
Ukisoma habari za Yusufu, Yusufu anaeleza wazi kwa nini watu wanachukia.
When you read about Joseph, Joseph is explaining.
Why? The father of Joseph, he gifted his son a very beautiful garment with different colors.
Babake Yusufu alimzawadia mtoto wake vazi zuri sana la rangi mbalimbali.
A garment, a cloth with different, a coat of different colors.
Vazi zuri sana rangi tofauti.
Alimpa vazi lenye rangi nyingi. Maandiko ukisoma unaweza ukafikiri, ukisoma kitabu cha Mwanzo unaweza ukafikiri ndugu wa Yusufu alimuonea wivu tu Yusufu kwa sababu ya ndoto, lakini maandiko yanaonyesha wazi tokea siku amepewa vazi lenye rangi nyingi, vazi, a garment of different colors, ndugu zake walianza kumchukia.
When you read the scripture, you might think that the brothers of Joseph were jealous because of the dreams. But it's because since he was given a garment, vazi la rangi, his brothers started hating him.
Haleluya. Kwa unaweza, you can be, nikusaidie Steve, tuko pamoja. Ndio maana unaona kwenye ufalme wa Mungu watumishi wote tunahubiri Injili.
This is why in the kingdom of God, we all preach the gospel.
Lakini unaweza kushangaa mtumishi mmoja akawa na spirit of envy kwenye kiwango cha kutamani hata mwenzake afe, kumchukia.
But you say, some man of God become jealous
Kwa nini? Kwa nini unachukiwa? Kwa sababu anamuona Steve anahubiri, ana prophesy, ana heal the sick, ana raise the dead.
because they see them preaching, prophesying, kufufua wafu.
Anasema why different colors? Why not one color to preach? Why are you preaching? You prophesy. Yaani wewe kila kitu unafanya, sisi tutafanya kipi?
Kwani
What's the problem? The coat of many colors.
shida nini? Amen.
Haleluya. Nguo yako ina rangi nyingi.
Your garment has many colors.
Tunatamani ingekuwa na rangi moja tu. Lakini wewe ukigeuka huku nyekundu, ukigeuka huku blue, ukigeuka huku dhahabu, kwa nini usichague moja tu?
But if you turn this, your red, blue, gold, just choose one color.
Kuna mhubiri mpaka mmoja alimsikia anasema, alimjia juu mhubiri mwenzake, afu mhubiri maarufu.
There's one preacher I was saying,
Anasema ameingilia huduma yangu. Kwa nini?
he said, someone has interrupted my ministry.
Anasema mimi hicho ni kitu changu. Hicho ni kitu changu. Umepewa na nani? Na Mungu. Mungu ni baba wa wote, ameamua kumpa mtoto wake mwingine.
Who has given you? Amen.
Haleluya.
Amen.
Jambo la tano tumalizie.
Point number 5, let's finish up.
Kwa hiyo lazima uwe na uthubutu. Tumeangalia lazima uwe na uthubutu.
You must bear
Amen. Lazima uwe na uthubutu kama mtoto wa Mungu.
as a child of God.
Lakini tumeona kwamba lazima ukubali kujidhabihu.
You must also accept to sacrifice yourself.
Watu wanaojidhabihu ni watu walio tayari kulipa gharama.
People sacrifice themselves, are ready to pay the cost, are not scared.
Ni watu wasioogopa. Because of time, utasoma ile andiko la hii sura ya 26 hadi 1 hadi 25. Utaona siri nyingi hapo.
Genesis 26.
Angalia Isaka alivyofanya mstari wa 13, maandiko yanasema mstari wa 13, Isaka akastawi, akastawi, akazidi kuwa na nguvu, akastawi sana.
Look at Isaac, verse 13. Isaac became prosperous, even more prosperous.
Mstari wa 13 anasema na mtu huyu akawa mkuu, he became great man, waxed great and went forward and grew until he became very great. Yaani alikuwa ni mtu ambaye hana maisha ya kurudi nyuma, anakuwa, anaongezeka, anazidi, anamiliki, anatawala, anafanya mambo makubwa.
Amen. Was a person who was progressing forward, increasing, becoming great, reigning and doing exploits.
Lakini jamaa alijidhabihu, alijitoa kwa nguvu zake zote.
But it's because he had sacrificed himself completely.
Wakati amenyimwa fursa zote, akajua kuna visima vilivyokufa, akaenda kuvifufua.
When they took all opportunities, he knew that they are dead wells and he went to resurrect them.
Amen. Nikiwafundishaga watu kwenye ile andiko na wapaga siri, tafuta kitu ambacho mtu alifanya akashindwa, nenda akafanya.
When I teach people, look for something that somebody failed to do and go do it.
Amen. Kuna wakati una haja ya kutafuta fursa ni zipi. Fikiri tu nani alifanya kitu akashindwa.
Sometimes you don't need to look for opportunities.
Ah, ngoja nikafanye kile alichoshindwa.
Yeah, think about those who failed to do something and go do it.
Haleluya. Kuwa kama Isaka, nenda kafufue visima vilivyokufa, watu waanze kunywa maji tena katika jina la Yesu.
Be like Isaac. Amen. Amen.
Ndio maana kama mtumishi wa Mungu, you have to learn to be humble as you know you are in the journey of serving God.
This is why as a man of God, lazima ujifunze kuwa mnyenyekevu kwa sababu uko kwenye safari ya kumtumikia Mungu.
Ikifika mahali usio mtu wa kunyoshea watumishi kidole, yule mwana ameshindwa, yule ameshindwa. No,
Don't finger point others.
ukimuona mtu kuna kitu unahisi atakuwa kufanya afanye, usijisumbue sana.
When you see somebody and you think he's not doing what he's supposed to do, wejiweke na ufanye hicho kitu.
Place yourself and do that thing. Hallelujah.
Amen.
Ukiona hauwezi, sio cha kwako, mwache mwenzako.
And if you see you can't, it's not yours.
Jambo la mwisho, watu wanaotenda mambo makubwa ni watu waliofanikiwa kuchagua watu sahihi wa kuambatana nao.
People do great exploits are people who have succeeded in choosing the right people to associate with.
Ni watu waliofanikiwa kuchagua watu sahihi wa kuambatana nao. Nikupe siri.
I give you a mystery.
Watu namba moja, unajipa.
People, you give yourself people.
Unajipa watu. Wewe kama mwanadamu unaweza kujipa watu.
You as a human being, you can give yourself people.
Unajipaje watu? Unawachagua tu wewe mwenyewe tu bila kusikiza chochote, kwamba wewe njoo twende wote.
You just personally choose them without following anything.
Lakini namba mbili, watu unapewa na Mungu.
But number two, God gives people for you.
Isaya 43 mstari wa 4. Lakini namba tatu, watu unapewa na mtu au watu wengine.
Isaiah 43:4. Point number 3. You're given people through a person or other people.
Lakini mwisho kabisa, kuna watu ambao mtu anaweza akapewa na ibilisi.
But also lastly, There are also people that the devil can give you to destroy your life or your destiny.
kwa makusudi ya kuua au kuharibu hatima yake au kuvuruga kitu fulani kwenye maisha. Anasema kwa kuwa ulikuwa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda, kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako.
Since you are precious before my sight, and you've been honored and I've loved you, I'll give men for you and people for your life.
Nimekupenda, nitatoa watu kwa ajili yako kwa sababu umekuwa thamani.
I've loved you, I'll give people for you.
Mungu anatupa watu.
God gives us people.
Sasa unanipa watu wa nini?
So why does he give us people?
Mtu yoyote anayefikiria kufanya kitu kikubwa duniani anafikiria mtu mwingine.
Any person who thinks of doing something great is thinking about another person.
Kwenye safari ya kutimiza ndoto tulizonazo, ni lazima tukubali ili ndoto zetu zitimie, tutimize ndoto za watu wengine.
In the journey of fulfilling our dreams, we must accept that for our dreams to come true, we need to fulfill others' dreams.
Huwa nawaambia kuna mtu anaweza akasema ndoto yangu,
Somebody can say, my dream, the vision that I have, is to be a greater preacher, to preach in millions of people, and to do even more than Reinhard Bonnke.
maono niliyo nayo ni kuwa mhubiri wa kimataifa, nihubiri kwenye mamilioni ya watu, nifanye zaidi labda alivyofanya Reinhard Bonnke. Very good. Are you going to preach kwa miti ya miembe na mipapai?
Ndio. Yeah.
Unaenda kuhubiria watu, you need people.
You preach to people someday.
Kwa hiyo utagundua for you to be a great person and for you to do great things, learn to associate with people.
Ili uwe mtu mkuu na kufanya vitu vikuu, jifunze kuambatana na watu, kuishi vizuri na watu, kwa sababu hawa sio watu tu, baadhi yao ni milango, na kuna sehemu utaingia isipokuwa una hao watu.
Learn to live with people well. Because these are not only men. Some of them, they are doors. There are places you will not enter unless you have them. There are things you will never be able to accomplish them unless you have them.
Kuna vitu utakamilisha isipokuwa uko na hao watu.
Hao watu ni mikono, hao watu ni macho, lazima uwe nao.
Those people are like hands, they're like eyes. You must be with them.
Wewe wakati ndoto yako ni kuwa mhubiri mkubwa, kuna mtu anasema ndoto yangu mimi ni kuja kuwa mpiga keyboard mkubwa wa mtumishi mkubwa wa Mungu.
When you're dreaming of being a big preacher, there's somebody saying, my dream is saying to be a keyboard playlist of a greater man of God.
Alafu na mimi mhubiri mkubwa kwenye huduma yangu sasa iliyo kubwa, nataka standard, mtu anayepiga keyboard vizuri.
And me, the greatest preacher, and I want standards and excellence.
Kwa nitajikuta naitimiza ndoto ya mtu mmoja mpiga keyboard mzuri, wakati huo huo mpiga keyboard mzuri anatimiza ndoto yangu ya kuwa na huduma nzuri.
So I'll fulfill somebody's dream, and at the same time, the keyboard playlist is fulfilling my dream to have a good ministry.
Kuna mtu anasema mimi ndoto yangu ni kuja kuwa na kampuni kubwa sana ya ujenzi.
Somebody may be saying, my dream is to have a greatest company.
Haleluya. Na kuna mtu anasema nataka nije nijenge niwe na real estate, lakini sitaki kutoka kwenye kampuni ndogo ndogo.
And somebody else is saying, like, I need to have a big mansion, real estate, and I want a good company to...
Nataka nipate likampuni likubwa ndio lisimamie hizo real estate. Hapo ndo kampuni yako. Wewe utatimiza ndoto yako kuwa na kampuni kubwa, lakini kuna mtu na yeye ili atimize ndoto yake ya kuwa na real estate anahitaji kampuni kubwa.
So you fulfill your dream of having a greater company, but also the person wants to fulfill a dream.
Kwa hiyo wewe pia utaitimiza ndoto yake ya kuwa na the best real estate.
So you fulfill each other's dreams.
Kwa hiyo ili uweze kufanya mambo makubwa, ni muhimu kufanya uchaguzi sahihi wa watu wa kuambatana nao.
For you to do greater things, it's important to make a right choice of the people whom you should associate with.
Mithali 18:24, tumalizie na Mhubiri 4:3.
Proverbs 18:24.
Mithali 18:24 anasema ajifanyiaye rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe, lakini yuko mtu aambatanaye, yuko rafiki ambatanaye na mtu kuliko ndugu.
Proverbs 18:24.
Mithali 20 na Mithali 18:24.
Proverbs 18:24.
Mithali 18:24, ajifanyiaye rafiki wangu ni kwa uangamivu wake mwenyewe. Amen. Mhubiri 4:3 anasema ni afadhali,
Ecclesiastes 4:3.
ni afadhali. Okay, ajifanyia rafiki wengi ni kwa nini? Kwa uangamivu wake mwenyewe.
Man that has friend,
Lakini yuko rafiki ambatanaye na mtu kuliko ndugu.
there is a friend that sticketh closer than a brother.
Mtafute rafiki utakayeambatana naye kuliko ndugu. Amen.
Look for a friend that you stick together as a brother.
Watu wengi hatima zao zimeharibiwa kwa sababu ya watu wanaambatana nao. You need right Tafuta mtu yote duniani, fikiria mtu yoyote duniani nje ya tulioko hapa sasa ambaye kuna kitu amefanya.
Many people's destinies have been destroyed because of the people they associate with. Think of any person in the world that has done something.
Hawezi kufanya peke yake.
You cannot do it alone.
It takes some people. Mwenye hekima anasema two are better than one.
You need people.
They become two are better than one.
Wawili ni heri kuliko mmoja.
Hallelujah. Two are afadhali kuwa wawili.
Amen.
Ni heri kuwa wawili. Sio kila wawili wana heri.
Amen. Two are better than one.
Tafuta wa pili, tafuta mwingine ambaye ni heri kuwa naye.
Look for another person.
Kwa nini anasema afadhali kuwa wawili? Because you are not going to associate by everyone. You need some people.
Hautaambatana na kila mmoja.
Ndio maana anasema kwa kuwa umekuwa thamani machoni pangu na kupenda, nami nitatoa watu.
Unahitaji baadhi ya watu.
Kwa nini aseme sichukua watu wote? No, you don't need everyone. You need some people.
Unahitaji kila mtu. Unahitaji watu kadhaa fulani.
Some people. Ndio maana huwa naridhika mimi mwenyewe kwenye maisha yangu kuna watu I know these are not my people.
This is why in my life kuna watu naachana nao, sio watu wangu.
Sio watu ambao nitakwenda nao kila mahali. No, are not my people.
I will not go with them anywhere, everywhere.
I love them, they love me, it's okay. But we have people ambao hao ni watu tunaoambatana nao ili kufanya mambo makubwa.
Lakini tuna watu that we associate with to do greater things.
Imagine una maono makubwa.
Fikiria, you have greater vision, and the people you have just break your heart.
Watu ulioko nao ni watu wanaojua kuvunja moyo. Unawajua watu? Unajua watu, unajua kina Sanballat, unajua kina Tobia.
It's just like the same barracks.
Unajenga ukuta.
You're building a wall,
Hasemi tembo, hasemi punda, hasemi ng'ombe. Anasema mbweha akipita ukuta unaanguka. Lazima akili yako iumie, lazima moyo uumie kwamba ninajenga ukuta kwa ajili ya kuzuia jeshi lisije likavamia.
so your heart will be broken.
Ukuta wa mji.
So you building a wall for the troops of the battle, not to break the wall.
Lisiwepo jeshi lolote ambalo litaweza kubomoa ukuta. Alafu anasema mbweha tu akipita.
But the same people says, when a fox comes,
Na anaongea kwa makusudi ili usikie. Kwa sababu anataka kuvunja moyo kwamba ukuta unaojenga hata mbweha akipita.
because they want to discourage you.
Amen.
Amen.
Una watu wa aina gani ambao they are around you? You need to choose right people.
What kind of people? Unahitaji kuchagua watu sahihi.
Tuko pamoja watu wa Mungu?
Amen.
Nyosha mikono yako juu kila mmoja. Sema asante Roho Mtakatifu kwa haya ambayo nimejifunza na kwa namna ambavyo nimepokea.
Lift up your hand. Say, thank you, Holy Spirit, for what I've learned and for what I've received.
Naamini kuna kitu kimetokea ndani yangu.
I believe there's something that has happened.
Ninaamini kwenye mambo makubwa, uwezo wa kutenda mambo makubwa.
I believe in greater things, the ability to do greater things.
Roho yangu i salama mikononi mwako.
My spirit is safe in your hands.
Ninatenda mambo makubwa, ninafanya kwa uthubutu, kwa sababu nina baraka yako kwenye maisha yangu.
I do exploits. I'm daily because I have your blessing.
Ninajidhabihu kwa utukufu wako.
I sacrifice myself for your glory, and I'll do everything diligently.
Ninatenda yote kwa bidii. Ninaambatana na watu sahihi.
I associate with the right people, and my impact will be great.
Matokeo yangu yawe ya utukufu katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Amen.
Amen.
Simama kwa miguu yako.
Stand up.
Moja ya siri ambayo kuna wakati tutaiangalia wakati ninajifunza kwenye hizi habari za kufanya mambo makubwa kutoka kwa watu walio kwenye maandiko, niliona watu wanaofanya mambo makubwa ni watu wa ibada.
One of the mysteries that we will, as I've been learning about doing greater things, I said the people who do greater things are people of devoted men.
They are devoted men. Ndio maana nilianza na usalama wa roho.
This is why I began with the safety of your heart.
Don't despise to devote yourself in the presence of God.
Usidharau kufanya ibada, kukaa kwenye uwepo wa Mungu.
Kwa nini? Kwa sababu ukisoma habari za Ibrahim utaona anaweka madhabahu ya Mungu baada ya kila kitu.
Because when you read about Abraham, he built an altar for God.
Ukisoma habari za Isaka hapo kwenye visima utaona anamuinulia Mungu madhabahu.
You read about Isaac, he built an altar for God.
Watu wanaofanya mambo makubwa ni watu wa ibada, ni watu wa rohoni, watu wenye Mungu ndani yao, ni watu walioukana ubinadamu na kuchukua uungu kama ulivyo, ni watu walioukana umwili na kuchukua ukiroho kabisa.
People who do exploits, greater things, are people who are devoted, spiritual people, people who have God in them, are people who are rejected, cannot, and have taken divinity and have taken spirituality.
Hao ndio watu wanaofanya mambo makubwa.
These are people who do exploits, greater things.
Hallelujah. Mshukuru tena Bwana Yesu kwa ajili ya mafundisho haya. Unaamini kuna kitu kimeingia ndani yako?
Thank God. Do you believe that you received something?
There is a seed. There is a seed. There is a seed that has been planted in your spirit. Sataraba sandaraba. Santereba shatakatarabaladaba.
Father, thank you for your goodness and your power.
Lepraba zantaralabalaro.
Thank you for your knowledge. Thank you for all the wisdom that I've received.
Likarababa zota rabaladabadaros.
Spirit of God, I thank you for your word.
Rapazoto rabalorabaloros.
I thank you for everything that I've had in your presence.
Manraba zofraladabaladabalorabalorabalorabo.
I ask you, Holy Spirit, that you help me. I will not only be the hearer, but I will act upon every word that I've received today. In Jesus' name.
No one like you, Jesus, no one like you. Endelea kumshukuru Mungu. No one like you, yes, no one like you. No one like you, Jesus, no one like you, Master.
Ninakushukuru Bwana. Nisaidie Bwana Yesu, naomba nguvu zako ziongoze na kusimamia kila kitu ulichoweka ndani yangu kikatimie kwa ajili ya utukufu wako.
You're the God of everything.
Kusudi, mipango, maono, ndoto ulizoweka ndani yangu, kila hazina njema uliowekeza ndani yangu Bwana, ikatimilike kwa wakati wake kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo.
No one like you, no one like you, no one like you, Jesus, no one like you.
Resobrakatolodogozite. Ninapokea nguvu ya kiungu kuwezesha na kufanya mambo makubwa kwa ajili ya utukufu wa jina lako, kwa jina la Yesu Kristo.
Master, no one like Father. You are the God of everything.
Rando sobrekite delezusketea mentarada bahato
You're not a man, you're not a man, you're not a man,
rande leko bakato lodogosibrakata masheke barando solubregide mandarade solubregide
you're not a man, you're not a man.
Rande kobakata yala de sobrekito meshata yande lebregida.
You are the God of everything.
Asante Roho, asante Bwana kwa ajili ya mambo makubwa unayofanya katika huduma na kanisa lako, unayofanya kwenye maisha yetu.
Oh, you're not a man, you're not a man, you're not a man.
Tunakushukuru Bwana, maana hakika wewe ni mwaminifu kwenye kila hatua. Tunakiri Baba uwezo wako kuwa pamoja na sisi kufanikisha Bwana, kutimiza kila jambo lililoweka ndani yetu.
Satana, Satana, Yataka, Lepede, Shatakataraba. Everything, no one.
Lekola de sotere masondiri brakote de sende lekosha
Oh, you're not a man, you're not, you're not, you're not, you're not a man.
rande liko kapatarada
Inherit and we possess nations in the name of Jesus.
Baba, kwa jina la Yesu tunaamini kwa ajili ya mambo makubwa, tunaamini kwa ajili ya mambo makubwa, kwa ajili ya nguvu lako mando rokotoze isukarada mandere
We are doing greater things. We are doing bigger things. Kama ilivyoandikwa, kwa msaada wa Bwana tutatenda makuu. Hey, Jesus, no one, ah, no one, no one, no one.
makarabobosi
Ah, hey, no one like you.
makarada
Oh, God.
maleko barate seterebosi ikoshata yanamandere mando robosi
You're the God of everything. No one like Sulandrabasura katalaraba. Lekarabasaka. You have not yet reached the end. There is the way out. There is the way out. There is the way out. Sakatala. Arakatole shiga. Ah, no one. Ah, God. You're the God of everything. No one like Sandalama supra la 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 la
Mando
You are the God of everything. No one. Oh, you are not a man. You are not a man. Bado, bado mwisho, bado mwisho wa mambo haya. Akabalala satarababa. Balakababa satarababa. Yandadababa. Receive power to do greater things. Receive the power of the Holy Ghost to shake nations by the glory of the Lord. Ah, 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 no one like, no one, no one, no one, no one. You are the God of everything. No one speak in tongues.
Shendelibra katorobosi makarabas mandelibro Shendelibra katorobosi makarabas mandelibro
Receive power to do greater things. Receive the power of the Holy Ghost to shake nations by the glory of the Lord. Ah, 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 no one like, no one, no one, no one, no one. You are the God of everything. No one speak in tongues. Receive
rikobashandara lekarababasokotose rikakatorobosi maleko
them. Kuna jambo ambalo linatokea kwenye maisha yako. Your life is transformed from one level to another level, from one step to another step, from one level to another level. No demon, no evil spirit that will be able to limit you.
Hakuna nguvu yote
The power of God is here. The Spirit of God is moving.
Nguvu ya Mungu iko hapa, Roho ya Mungu iko hapa.
The anointing of the Holy Ghost is manifested. This is the atmosphere of change.
Rekobaya
This is the atmosphere of miracles. This is the atmosphere of power.
ni eneo la miujiza, ni eneo la nguvu,
This is the atmosphere of glory.
ni eneo la
This is the atmosphere of greater things.
eneo la mambo makubwa.
This is the atmosphere of bigger things. Come on, partake in the name of Jesus. Receive it in the name of Jesus. Partake these things. Receive them. Akapasata. Lekaparadaba. Shaparadabadaba. Yesu. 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 Yesu.
Basundele bakata ya
Yesu.
Kabarado Sombrokosa, Ekabarande Celibregida, Mashete Lebreketo.
Yesu. You are the covenant keeping God. Sing Yahweh, Yahweh, my covenant keeping God. You are the covenant keeping God. Sing Yahweh, Yahweh, the covenant keeping God. Yeshua, Yeshua. Yeshua. We inherit and we possess nations in the name of Jesus. There is no enemy will win against us. Nothing will break us. Nothing will break us on our way of success. We are breaking obstacles. We are breaking limitations. We are breaking obstacles. Kila vizuizi vinavunjika, hakuna kitakachokuzuia kwa jina la Yesu na serikali hai. Kila vizuizi vinavunjika. We are breaking obstacles. We are breaking obstacles. We are breaking limitations. We are breaking records. We are making records. We are doing greater things. No demon will limit you. No witchcraft will limit you. Unafanya mambo makubwa, unavunja vizuizi, unavuka vizuizi, unapenya kwa jina la Yesu, unapita kwa jina la Yesu. Hakuna roho ya giza kuzuia, hakuna pepo wa kuzuia, hakuna uchawi wa kuzuia, hakuna uganga wa kuzuia, hakuna ushirikina wa kuzuia, hakuna mizimu ya kuzuia, hakuna majini ya kuzuia, hakuna dhambi ya kukuzuia. Maisha ya uovu na dhambi hayatakuwa na nguvu juu yako kwa jina la Yesu na serikali hai. Roho za uharibifu zitakuona, roho za uharibifu zitakupata. Come on, pray in the name of Jesus. Hey. Sing you are a covenant keeping God. You are receiving the power that nothing will be able to resist it. There is power in this house. It's moving and touching our lives now. Anza kuona picha kubwa. Anza kuona picha kubwa. You are energized for greater things. Hey, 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 Yahweh, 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 my covenant keeping God. Hey, Yahweh, Yahweh. As long as I am breathing, I will always worship you. As long as I am breathing. La rabba rabba saka, li para para rabba.
Lift up your hands.
Nyosha mkono wako juu hapo.
Lift up your hands.
Nyosha mkono wako juu.
Lift up your hands.
I'm seeing something.
Naona kitu.
I'm seeing someone.
Namuona mtu,
There's, I know, maybe all of us here, we are writing. We have that habit of writing our plans into our papers, into our notebooks.
labda wengi wetu hapa tunaandika mipango kwenye makaratasi,
Lakini I'm seeing, ninamwona mtu ambaye anaandika kitu,
lakini naona kitu. See somebody writing something.
mchoro sio mchoro, kama mipango fulani.
It's like a drawing, like a list of plans.
Lakini kwa nini naona? Kwa sababu hiyo karatasi ninaona ikikunjwa na kutupwa pembeni. Hallelujah.
I see like the paper was folded and thrown aside.
Kama this something, no, this hichi bado sio hichi nataka, sio hichi. But I hear in my spirit something bigger is going to happen into your life.
Inasikia roho mwangu kuna kitu kikubwa kitatokea kwenye maisha yako.
It's ni kama designing, ni kama ni kitu fulani, lakini
It's like a design.
ni cha kudesign. Amen, cha kudesign, kwa sababu I'm seeing divine connection.
Unaona muunganiko wa kiungu.
Something will happen into this person because what I'm seeing, nimeona hii karatasi inaandikwa lakini inatupwa pembeni, inaandikwa kama sio kitu nilichokuwa bado si,
Kuna kitu kitatokea kwa huyu mtu, kwa sababu I saw this paper being written on, folded and thrown aside.
lakini naona Mungu anaonyesha muunganiko wake wa nguvu zake, muunganiko wa kiungu,
But God is showing me a divine connection.
kwa sababu namuona mtu ambaye hayuko Tanzania
But it's because I see somebody who is not in Tanzania
anakuwa connected na huyu mtu ambaye ninamuona,
is being connected with this person that I see.
and that person will be a blessing to what you were you
Na huyu mtu atakuwa baraka
What I'm seeing that you have designed something that you want to do.
Kwenye hicho kitu.
There's something in your mind, lakini uliwahi kuandika mahali, ila ni kama kimechukua muda mrefu sana, kimewekwa pembeni.
Naona kama umesketch, umedesign kitu cha kufanya. But it's like it has taken a while and has been put aside.
Nimezungumza kuhusu Isaka kufufua, ndicho nachokiona kwamba hichi kitu kinarudishwa tena, na namna ambavyo hili neno la kinabii litatimia ni kwa sababu huyu mtu ambaye nimemuona yuko nje ya nchi, yeye ndiye ata demand jambo hilo, ataulizia jambo hilo.
I spoke about Isaac resurrecting the wells. This is what I'm seeing, the things being brought back. And the word of prophecy will be fulfilled because the person that I see is abroad and will be the initiator.
I pray for every one of us in this place that greater things will happen into our life.
Namwombea kila mtu hapa mambo makubwa yakatokea kwenye maisha yao.
From today, I pray that you'll experience a lot of greater things.
Kuanzia leo ninaomba ukaone mambo makubwa.
Nothing will be too hard or too difficult for you to do.
Hakuna kitakachokuwa kigumu kwako kufanya.
Nothing will be able to stop you.
Hakuna kitakachoweza kukuzuia.
Nothing will be able to hinder you.
Hakuna kitakachoweza kukuzuia.
In the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo.
You have power inside of you.
Una nguvu ndani yako.
You have ability to do things which eyes have never seen, which ears have never heard.
Una uwezo wa kufanya vitu ambavyo macho hayajawahi kuona, ambavyo masikio hayajawahi kusikia, mambo yaliyozidi umri wako, yaliyozidi uwezo wako, yaliyozidi historia yako, yaliyozidi kiwango chako cha elimu, yaliyozidi mji wako na taifa lako, kwa jina la Yesu Kristo.
Things beyond your age, things beyond your size, things beyond your background, things beyond your educational level, things beyond your city and nations. In the name of Jesus Christ. What God has started today, it is an open sign and a powerful prophetic word
Kila ambacho Mungu ameanzisha leo ni ishara iliyo wazi na neno kubwa la kinabii kwamba kitu kikubwa kimekuja, kitu cha ukuu kimekuja kwa jina la Yesu Kristo.
that something bigger has come. Something great has come. In the name of Jesus Christ. Kuna kitu kikubwa kimekuja.
There is something that has come.
Kuna jambo kubwa limekuja.
There is something great that has come.
Kuna jambo kubwa limeanza.
There is something great that has been birthed.
Kuna jambo zuri kubwa limeanza kwenye maisha yetu.
There is something good, great that has been birthed in our lives.
Limeanza kwenye maisha yako. Nyosha mkono wako juu.
Lift up your hands.
I pray for you in the name of Jesus.
Na kuombea kwa jina la Yesu.
Chochote ambalo kilikuwa kukuchelewesha,
Anything that ever delayed you, that ever stopped you,
kiliwahi kukuzuia, hakitakuwa na nguvu ya kuzuia tena.
will not have power to stop you.
And Jesus' mighty name, I release the power of the Holy Spirit
Kwa jina la Yesu, ninaachilia nguvu za Roho Mtakatifu juu ya maisha yako.
upon your life. Be free now
Ukawe huru sasa
from every kind of procrastination spirit, hindering spirit, spirit of delay.
kutoka katika kila roho ya kugairisha mambo, roho ya kuchelewesha, toka kwa jina la Yesu Kristo na waache wa huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu.
Come out in the name of Jesus Christ and let them free in Jesus' mighty name. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus. I bless your life.
Nabariki maisha yako, nyota yako na ikang'ae, neema ya Mungu ikawe juu yako.
May your star shine. May the grace of God be upon you. By the grace of God, nothing will be difficult in your life.
Kwa neema ya Mungu hakuna kitakachoshindikana kwa maisha yako.
The grace is simplifying everything, everything, everything.
Kila kitu, kila kitu.
Kila kitu kifanywe kuwa chepesi. Kila kitu kikawezekane katika jina la Yesu.
Let everything be made easy, let everything be possible in Jesus' name.
Kikawezekane katika jina la Yesu. Hale, hale, haleluya.
Thank you, Jesus.
Hale, hale, haleluya. Haleluya. Dada hapo unaitwa nani? Saidia kumgusa huyo dada. Unaitwa nani?
What's your name?
Gloria. Aha. Yesu anakupenda sana. Kuna kitu ambacho Roho Mungu anasukuma nikuombee.
There is something that the Spirit of the Lord is convicting me to tell you.
Sijui kwenye familia yenu mko wangapi, lakini msukumo unaopata ni wa kuomba kwa ajili ya mtu kama wewe, ambao wewe ni wa kwanza, wewe ni wa kwanza na wewe mwingine ni wa pili, yani hao watu wawili.
I don't know how many you are in your family, but the conviction is to pray for a person like you, the first and the second.
These two people I see in your family, you're connected. Because I'm seeing kuna kitu kinataka kitokee kwenye familia yenu.
Something that is telling me
Sawa? Ambacho ni cha kimpangilio.
some family issue.
Kwa lugha rahisi ni kama niseme kuna vitu ambavyo viko sawa ambavyo vinatakiwa kuwa sawa.
So it's something is not okay, which must be okay.
Na ninashangaa kwamba moja ya mtu ambaye ana nafasi kubwa ya vitu hivyo kuwa sawa ni wewe.
I'm surprised that one of the people was a great position for the things to be okay is you.
Unaona? Nyumbani kwenu familia yenu mko ngapi?
Women, are you in your family?
Mko watano. Wanawake na wanaume wako wangapi? Wanawake wanne, mwanaume mmoja. Ninasikia msukumo wa kuomba kwa ajili ya familia yako, lakini katika familia nimeona watu wawili ambao I have to pray for them because I'm seeing them as the door A lot of things which can happen in your family.
Naona kama milango ya vitu vingi vinaweza kutokea kwenye familia.
Namba moja nikamwona ni wewe. Gloria umesema unaitwa. Namba mbili, I'm just looking for that person. Familia yako tayari wote wameokoka.
Wote wameokoka?
Eh? Familia yako wote wamesha wako kwenye wokovu.
Anauliza.
Sawa, nimeelewa. Usijali. Utanielewa vizuri. Nyosha mkono wako juu. Thank you Jesus. Thank you Lord. The mighty name of Jesus Christ. Nguvu za Mungu zinaingia ndani yako. Kuna uhuru usiokuwa wa kawaida. The extraordinary liberty. In the name of Jesus.
Uhuru kwa jina la Yesu.
Thank you Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Thank you Lord.
Asante Bwana.
Jesus' mighty name. In the mighty name of Jesus Christ. Be free in the name of Jesus. Chochote ambacho kinashindana maisha yangu, command it to go now. Come out. Come out now. Jesus. Out of fire, the name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. Out of fire now. Kuna kitu ambacho kinatakiwa kutoka ndani yako pia na kinatoka sasa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Thank you Holy Spirit. Thank you Jesus. I set your life free by the power of the Holy Ghost. I set your life free by the power of the Holy Ghost. No evil spirit that will have access into your life.
Amen.
I block every doors that they were using. In the name of Jesus Christ, I speak freedom in your heart, freedom in your soul, freedom in your spirit.
Tamka uhuru kwenye roho yako,
In the mighty name of Jesus Christ.
uhuru kwenye roho yako kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Amen. Unaona maneno machache niliyokuambia, lakini yatazaa vitu vingi sana vizuri.
A few words that I told you but many good things.
Amen. Na sasa baada ya hapo ndo utaanza kunielewa.
And after here you start understanding me.
Utaelewa nilichokuwa nakwambia nini ambacho nakwambia.
You'll understand what I was telling you.
Wewe ni mtoto wangapi kwenu? Wewe ni mtoto wa pili.
The second born.
Kuna kitu ambacho Mungu anafanya kwenye maisha. Familia yako iko wapi? Iko hapa hapa Dar es Salaam. Hapa Dar es Salaam na ndugu zako wote wako hapa hapa wote. Wote wako hapa. Mwanza. Ambaye uko karibu naye sana mna. Yupo hapa Dar, anaitwa nani? Doris. Okay. God bless you in the name of Jesus. Hata yale ambayo moyo wako ulitamani uone Mungu anafanya, yamefanyika kwa jina la Yesu. Kuna wepesi mkubwa sana.
Amen.
Kuna kurejeshwa kwa vitu vingi sana kwenye familia.
Amen.
Vitu ambavyo viliwahi kuwepo vikapotea. I command restoration in the name of Jesus Christ.
Amen.
In Jesus' name. Give thanks to the Lord, give thanks to the Most High. Mshangilie Bwana Yesu.